Hi Jesse, hi David Douglas. Welcome, welcome, welcome. Karibuni, karibuni, karibuni. Yes, karibuni. This is WANJIRU-USA OFFICIAL. Karibuni, karibuni, karibuni. One hour of live connection. Munanisikia aje? Niko sawa, niko sawa. Wonderfully made. How are you? Lynette, how are you? G, G, how are you? Sarah, how are you? Peter, Peter, Peter Chalo, Mtuku, how are you? Thank you for following live. Yes. Yes, umesema niko ega, ya, mzuri sana. Ya, je, nani mwingine hapo? Judy, how are you? Watu wajitayarishe kuja kuongea hapa juu. Wajitayarishe, jitayarishe, jitayarishe. Kama uko na following, hi Judy. Kama uko na following iwe ya kutosha ya kufungua kamera hapa juu, jitayarishe. Hi, hi Beyansiki. Long time, long time. Umekuwa busy busy. Umekuwa busy busy na music. Uko aje Evelyn, Trevor, how are you? Judy. Anasema mimi nakaa mzuri. We. Leo nimechangamuka na nini? Leo nimesema nivalie kanywele kazuri. Yeah. Yes. Apostle Kenneth, Gift Wise, Fireman, how are you? Welcome, welcome to the house. Mi sijakuona hapa Apostle, lakini vizuri sana uko hapa ya Beja KE. How are you? Beyansiki anasema ni wibo mama. Thank you for like and subscribe. Yeah, nili subscribe. Mbona ni siku support, ni subscribe. Watu waende wa subscribe wibo wa Beyansiki. Beyansiki, watu wa mchangamkie. Apostle anasema na uko smart wa. Karibuni sana, karibuni, karibuni watu wa TikTok, karibuni wale wako YouTube. Tuko live both in YouTube and TikTok. Yes, Morios and Waresh live connection. Leo mnataka mtu, leo unataka mtu. Kama unataka mtu, jitayarishe ukuje upande hapa juu. Wakati pande ya TikTok watu wanawezaga kupanda hapa juu ili wanaweza kujiongea. Las Mabella anasema you so cute, so clean. Kuna vile TikTok inafanyaga mtu akae very clean. Tunaelewana? Watu wa YouTube, eh? Labda wengine hata hawasikii kenye nasema, lakini usijali, wale watasikia ingia na vibe na hii live. Yes, mimi naitwa WANJIRU-USA OFFICIAL. Kabisa, USA Official. Hapa ni mambo ya Morios and Waresh. Yes, unataka kuconnect. Do you want to have a person? Do you want to connect and see whether your connection can head to the next level? Yes, watu waweze kuchangamka, ulike video, ulike video na pia you share the video, you share the video and then you subscribe. Kama uko YouTube, subscribe. Yes, kama uko TikTok, follow, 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 follow. Hati si umeoga vibaya sana hapa. Kuna vile by the way, kuna vile TikTok inafanyaga yani ukae kama unakaa kuoga mu sana. Niko tu mimi, niko sawa. Otherwise, karibuni sana, karibuni. Tumeingia leo, tumeingia leo ili tuweze kuwa na lisaa la kuconnect. Ama ni aje? Heni. Na watu, we, hebu mulike na munipatie gift. Kwani mimi nakujaga tu na hamnipatii gift? Yaani wewe unataka tu nikutafutie. Wanjiru ni connect, nipatie huyo, ni connect. Wewe hata kurudisha mkono hauna. Unakaa tu hapo. I think sasa nitajua vile nitaanza kuwalipisha kuconnect. Wengine wanakuja, oh, unalipishaga private connection. Sasa si unipatie gift. Wewe ukae uko rada. Wadafremeda anasema hapa TikTok, nagoja wangu wa over 48, Christian, loyal, loving and responsible. Huyo ni Wonderful Maid. Wonderful Maid alikuwa live. Ni ya jana, yeah, ulikuwa ya jana. Wonderful Maid anasema anataka wake, anagoja wake. Kama we uko hapo Morio na uko 48 years and above, yeah? Hii Wonderful Maid ako Saudi, anatoka Coast, ye ni mcoast.
Na yeye ako 49, ako na vijana wawili, 29 and 15 years old. Never married. Anataka morio 49 plus years. Ndivyo alisema, either widow or divorced. Tunaelewana? Yes. Mtu loyal, loving and respectable. Yes, na responsible. Na Mkristo, alisema yeye ni Mkristo. Anatoka Coast Mombasa. Live connection, live connection. Thank you so much for those who are in YouTube. I know if you want to understand what I normally do on this platform, if you are there on YouTube, ingia pale description uone tunafanyaga live connection. Unaandika story yako, you write your story there, you write your story. I don't know whether you are understanding a bit of Swahili, but I mix, I do Swahili and I do English so that I can balance all of you. I can balance. There are people who will understand English a bit, others will understand Swahili more. Tunaelewana? Yes, tunaelewana means are we in agreement? Yes, so welcome, welcome. Like the video, like the video, and share, share, comment, say hi. Let me know, by the way, where are you watching me from? Those who are in YouTube, where are you watching me from? I want to know which part of this world are you in. Wale wako TikTok, hata wewe andika hapo na upeane story yako, and you give your story, give your story. The story of connection. What kind of story do we give here? Story of finding a connection. Story of finding Morio. Morio is a gentleman. Yes, Morio is a gentleman or a king. I saw another one. I saw another Muresh who gave another terminology. Yes, I will remember, I will tell you. And nilipendelea. Yes. Kuna jina alitumia hapo nikaipendelea, nitakumbuka. Ni majina gani unaweza taka kupatia morio wako ukiwa Mresh? Andika hapo. Hebu tuwapatie majina sasa, majina ile mzuri. Unajua unaweza andika jina mzuri hapo mpaka morio aseme, "Hey, mi nataka huyu." Patience anasema, "Hi dear, looking cute, my sister." Thank you so much. Thank you, by the way. Thank you. It's so good. Yeah, I decided to have some new hair. Yeah, just to feel good about myself. Yes, Mugasia Oliver hapa TikTok anasema, "Hi ma'am." Hey, wow. Caroline Simiyu is a long time watcher and rising star in your life. Asanteni sana wale ambao wanaingia, asanteni sana wale ambao wanapenda WANJIRU-USA OFFICIAL. Asanteni sana kwa wale ambao wananitakia mema na mimi pia naendelea kuwatakia mema. Wale wote ambao wanatafuta Morios wapate, wale wote ambao wanataka Waresh wapate. Watu wameendelea kujiongea. I told you guys this is a safe space. This is a safe, safe space for connection. Tunaelewana? Safe space of connection. You can write your story. You can give your story. Yes, and how, maybe some people are wondering, what story is this? What story is this? Your story of connection. You need to tell us, how old are you? Yes, you need to tell us, where are you located? Which county, which state? Tunaelewana? Unaweza patikana wapi? You don't have to give us the little, little, little detail, but just say which county if you're in East Africa, like in Kenya, or which state if you're like in USA. Tunaelewana? Yes. And then tell us your singleness. Because here I told you guys, we are at 99% here are singles and searching. 99% are singles and searching. So 1% are those who are satisfied, who come by here to give us some advices. Kuhanga anasema umependeza sana. Asante sana. Yeah, nashukuru. So your story need you need to tell us your age, you need to tell us where you are, right? You need to tell us your singleness. How long have you been single? If you are a widow or a widower, yes, tell us those little details. You know, the basic important details when it comes to someone wanting to know you for a connection. Yes, do you have kids? How many? Their ages? Yeah. Their ages. It's very important. There are people who are telling me or even talking here live.
And they are saying that, I want to connect to this and this kind of Morio with a kid who is less than 10 years old. That's why it's important to tell you the ages of your kids, because there are people, again, there is another connection we had on Sunday. That lady who got a connection here, specifically, her kids are grown. They are grown. And she was like, I would love to connect to someone mwenye hana akona rika ya watoto wangu. Same age as my kids. Tunaelewana? So giving those details help the other person to know, are you my type? Wewe ni type yangu, alafu muna connect. Tunaelewana? Yes, so your story needs to give us some details like those ones. Tell us about what you like in this life. Hebu mtu akujue kidogo. We unapenda mambo gani katika hii maisha? Unapenda mambo gani katika hii maisha? Unapenda mambo gani? Unaona? That way, someone will connect with you. They will see whether you are their match. Tunaelewana? What are some of the values that you uphold dearly when it comes to relationship? Watu wengine wanasema God fearing, honesty, communication is key. Talk about the things that when you think about relationship and connecting with someone, what really comes into your mind as that, perfect to you, perfect, perfect life relationship. Tunaelewana? Yes. So you need to give your story so that people can be able to understand who you are, and that's how you are able to connect with the person of your type. With the person of your type. Thank you so much for those who are in YouTube. I can see BV hi. I can see Chan Lamayan. Hello, how are you? Watu waende pale YouTube ili wachangamke, wachangamke. YouTube bado hatujapata ile wafuasi wanaweza kuwa wakielewa nini hapa tunafanya, lakini inaendelea kukua, si ndio? Yes. Kwa hivyo kama huja subscribe kwa YouTube, usubscribe pia kwa YouTube ili uweze kuchangamka mahali pale. By the way, unaweza peana story yako at the community ama post at the YouTube as a subscriber. You just write your story there. And I told you again, there are people who follow YouTube alone. They are not TikTokers. There are people who come here as TikTokers. They are not YouTubers. So when we have two platforms, it will help us. Si ndio? Itatusaidia sana. Otherwise, mko aje? Mnajitayarisha? Kama unataka kukuja hapa juu kujiongea, ninataka ujue kitu moja, you have to have 1,000 followers ili uweze kufungua kamera. Unajua kama una haja kabisa, utafanya hivyo, utafungua kamera yako. If you are really, really in need, you will open that camera and talk what you want. Let me say that I am continuing. I usually share stories in my TikTok platform. I give stories of people who have asked me to share their stories. I share some videos, yeah, short videos. I would really like you guys to be going and checking through at the comment section. Yeah, those videos at the comment section, because there are people who just maybe bumped onto one of my video like today. You see, I started talking about Morios and Waresh actually March. Now we are in May, almost end of, yeah, mid. We are in mid of May, right? Sasa we are 2 months old, by the way, since we started the terminology of Morios and Waresh. Now, what I want to say is this. You need to be checking at the comment section because people are communicating and they are starting to open up. Today, I shared a story of one of the follower. Nafikiria alinipata leo. Morio anaitwa Pati, I think Pati. Nikaona message yake ameandika hapo, nikaiangalia. Nikaona he, amejielezea, anasema yeye ni widow, yeye niko 41, ako na watoto wawili. Sasa nikajua hapa Waresh wenye wamekuwa wakisema oh Wanjiru, wenye kwanza wako between the age of 40 250 ni wengi sana single moms, si ndio? Mi nikasema hebu nilete hii kwa sababu kwanza alicomment, hiyo comment yake ilikuwa video nilifanya kitambo sana. So I think alikutilia hiyo video akaona he, na actually is one of my pinned video. Hiyo nilifanya kitambo, hata sikumbuki ilikuwa ya lini. Akakuja akacomment kwa hiyo. So you see guys, that's why I tell you, keep checking at the comment section. Kabisa kabisa, if you know that you're seriously looking for someone to connect with, keep checking through even my old short videos. Angalia tu, unarudi tu hapo unaangalia comment section. Because there are people who just bump onto my videos and they leave their story there. So the reason why that comment really, that story attracted me, one is because I comment in a video that I did long time ago. It is one of the pinned video. So I was like, hey, this guy. And na nilikutilia tu kama ame drop. Kama niliangalia nikaona 4 minutes ago. So I was like, this guy, I don't know whether people will really be able to see this comment or this story here. So I decided, oh, I love it. I love that this guy is really talking out that he's widower, he has two kids, and he wants a connection. So that's how I decided, let me just bring this story out so that people can know what I always tell you about. People are commenting and sharing their stories at the comment section. And that's how you gonna go there and find people who you can always tell someone who is serious, who is genuine, who is honest in the way they communicate, in the way they talk. That's why I said, guys, it's not about being single and searching. That's not enough. Give your story. Your story will tell us a lot. Yes. Otherwise, Sosten anasema up me. Sosten, up me. Unataka kujiongea? Nitakuwa up saa hizi. Nitakuwa up saa hizi. Sawa sawa. So those who are in TikTok, Chan Lamayan anasema I need to talk to, oh, huyu ni YouTuber. I need to talk to you. Anasema where can I find you in person? Sasa ni hapa tu. Andika hapo. By the way, wale wako kwa YouTube, niko na email address. Niko na email address hapo kwa description utaiona, unaweza niandikia email yako. Alafu nitaangalia, nitaiona. Na uniambie wewe ni nani, ujidescribe vizuri ili nione ukiwa serious. Dichotomy. Sawa sawa, hebu nianze kuleta watu. Kuna kitu moja nataka kusema hapa. This is a platform where we are building it on honesty, honesty and genuine stories. Here we don't encourage trolling. We don't encourage people who just come here to talk bad language. If we realize that you're talking bad language, we don't keep you here. We don't keep you here because you don't belong here. Here we encourage positive vibes. We encourage positive vibes all the way. Here, you don't come here and see a mresh like of 60 years old. Like today I saw one. Nitaleta hiyo story yake. Niliona moja ameandika. Lakini aliniambia anataka mzungu. We, kama uko hapo we ni mzungu. Kuna mresh ako 60 years old aliniambia anataka mzungu, anataka mtu wataendelea uzeeni pamoja. Sometimes mtu akiniambia anataka mzungu kwanza na nafikiriaga maana sijaona wazungu hapa wakijitokeza sana, but you know, it is good. It is good. It is good kuwa na dream kama hiyo. Hata hiyo ni dream poa, si ndio? Shigakoa anasema naweza pata mzungu. Wapi? Hapa sijawaona. Hapa wengi, hebu angalia weje wale wana comment. Lakini wao Sosten anasema from Washington. Sosten, si wewe uko Alabama? Ama huyu ni Sosten mwingine? Haiya. Huyu ni Sosten mwingine. Hebu panda juu. Panda juu Sosten ili ufungue kamera yako wambie. Umesema uko Washington. Yes.
No problem.
Fungua kamera yako.
No English.
Sosten?
Yes, how are you, madam?
I'm good. Can you, thank you, thank you. Open your camera. Position yourself.
Yeah, I moved. Yeah, I moved to Washington from Alabama.
Oh, you are now in Washington.
Yeah.
Is this a new account?
No, the same account.
Really?
Yeah, I am with my friend from Botswana.
Oh, how are you?
Hi, sharp, sharp. Good.
Do you speak Swahili or just English?
English.
Oh, you just speak English?
Eh, sharp.
Speak, no problem.
All right.
Yes.
All right, Sosten. Tufungulie ila.
Ukoje?
Tuko sawa, tuko sawa kabisa.
Ah, si tuko salama kabisa, huku tunatulia pole pole. Ndio tumetoka job.
Ni umetoka job?
Yeah.
Ulipata job Washington?
Eh, ndio sio huku pande hii.
Oh, sasa hauko Alabama tena?
Ah, ni kama huku Alabama.
Umehama? Ah, wewe utapata Muresh sasa huku Washington. Naona kama wako.
Ah, tumetafuta mpaka tumesema aje tutulie kidogo. Yeah.
Ati umetafuta mpaka ukakosa ukaona utulie.
Eh, sasa nataka niambie tu wenye wanatafuta watafute kwa njia mzuri na wapate. Na tuombee mema.
Wewe usiwe una give up haraka hivyo. Kwa nini una give up? Hebu elezea watu story yako sasa, uambie kwanza uko Washington. Aya, seriously I know. Hebu kumbusha watu, najua uko 30, 35?
35, no, no searching again.
Eh?
No searching.
Ati no searching again.
Yeah, I'm just here to encourage people that are looking for soulmate.
Haya, umemalizana na kusearch?
Yeah, I'm now done with that. Working, not searching again.
Eh?
Yes.
Oh, umeamua ama kwa sababu umemove, you need to settle down. You need time to settle down.
No, I'm just okay.
Ati you are just okay.
Yeah.
How?
I'm okay when I see you encourage people. Yeah, I'm so okay.
Hebu kwanza jiposition vizuri, tunataka kukuona. Naona tu mfredi yako hapo wa Botswana.
I'm little shy.
Ati you are little shy. Now today you are shy.
I'm shy, yeah.
Sosten. Sosten today, no, can you, we need to, you have been in this live not once. And now today, by the way, today, this is the first time you're talking to us when you're seated down because you're always moving.
Yeah, I'm not. I'm just always walking, but today I'm relaxed.
That's why we need to see you, Sosten. Hebu jiposition, kwani una aibu?
You know me, I'm celebrity, so many people know me.
Unasikia haya?
So I fear people to know me.
Ati?
Don't put my name there, man. Maybe.
All right.
But I know I chat.
Sosten ameondoka lakini ame vibe kidogo hapo, si ndio? Guy. Ui, holy moly. Huyo ni Sosten. Amesema ati saa hizi hasearch. Ati he's not searching. He's done. Ati he's done. Ha? Paul Muide, kuja ukae hapa juu na mimi. Watu waweze kuconnect. Kuja ukae juu na mimi. Nikikuona lazima. Nani anataka kuja kuapiwa hapa? Kuapiwa. Who want to come here up, up? Paul Muide, how are you?
Yes, Fine.
Habari?
Unaendelea aje?
Mi naendelea salama na wewe?
Mi niko mzima, sina mambo mimi.
Connection yako iko aje? Inaendelea aje?
Inaendelea vizuri sana kwanza.
Sana, mnaendelea kuzungumza vizuri eh?
Vizuri sana.
Ulipata mtu kabisa ana haja ya morio.
Kwanza anajaribu Ako na haja sana kwanza. Ukiona mtu anakupikia asubuhi, anakutafuta saa kama kitu saa 8 huko, anakutafuta kitu saa 5 za usiku, mnaongea mpaka kitu saa 7.
We, eh?
Ako na haja,
Kabisa. Sio ni poa?
Ako na haja. Huyu ako sawa, ako na haja. Hata kao ni mbali, nitaenda huko.
Hata kama ni mbali utaenda.
Nitaenda huko.
Ni ile tunasemaga kwa mpenzi hakuna milima.
Hakuna milima.
Lazima ujipitishe huko.
Hapo
Hapo umeangukia.
Hapo niliangukia. Hapo niliangukia.
Hakuna kitu mzuri, hakuna kitu mzuri kama kuconnect na mtu ambaye amekupenda.
Aliniambia alikuwa na haja na ameniambia aliniambia alikuwa ananiona kila siku hapa.
Eh,
Sasa akaona niko serious, akaingia inbox.
sasa haki si umulete umwambie siku moja akuje tumuone. Tumchangamkie.
Anaambia umbaya unaingianga late. Unakujanga late.
Eh, oh, okay.
Anakuanga amelala. Pengine weekend.
Tutapatana tu.
Eh,
Tutapatana tu. Ya Stella Kihoge anauliza alipata mtu au? Eh, alipata mtu. Nani ule Stella unauliza mambo ya nani?
Stella anapenda kunichokoza sana.
Ama unauliza mambo ya Sosten. Sosten amesema ametosheka hivyo. Saa hizi anataka tu kuencourage wengine. Ati hataki mtu saa hizi tena. Unaona? Na ako 35. Sasa lakini Morio hawazeekagi. Eh, Sosten from Alabama saa hizi amemove ako Washington. Ndivyo amesema hapa.
Eh, remove.
Eh? Yes. Nani anataka kuja up hapa kujiongea? Wale ambao wako YouTube, yes, muweze kuandika stori zenu hapo, ni wasome live connection. Yes, watu waweze kuconnect, watu waweze kuconnect kabisa. Omwami 001, how are you? Baba Yao, thank you. Thank you for those who are following. Thank you for those wanakuja hapa. Stella Kihoge, yo yo, pandisha huyu. We Stella Kihoge utakuja hapa juu lini? Unanifurahishaga. We ni kusema tu wale wanataka kupandishwa. Nani anataka tumpandishe hapa juu? Nataka uandike hapo up me, up me. Unakuja unafungua kamera yako vile unatuona hapa ili uweze kujiongea. Yeah. Na ni vizuri hata kama umekuwa ukiongea, hata kama umekuwa ukiongea mara mingi hapa, jua it's not in vain. Kuna mtu anakuaga hapa tu anaangalia anaangalia. Unaona Paul Mwide alikuwa tu anafuatiliwa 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 mpaka wakaconnect. Eh, na sasa they are happy, they are getting to know each other more. Tunaelewana? Eh? Prince Simo, wewe uko aje? Unauliza ati host ako na morio kweli? Wewe unaonaje? Hey, mimi naweza kuwa na hizi vibe zote za kuongea hivi bila morio. Unaonaje? Sosten, good job Wanjiru, God bless you. Siwezi kuwa na hii mioto yote ya kuongea hivi bila morio. Mioto inaweza kuwa ikitoka wapi bila morio? Naweza kuwa nikitoa wapi ma advices bila morio? Tunaelewana? Yes. Small cave Londwa. Any mumamas available in Nairobi? Hapa hatunaga wa mamas, hapa tunakuaga na waresh na ni, all ages, all ages waresh. Kuna vile ukitumia jina mumamas inafanya mtu akae mzee sana. Hapa ni waresh wa all ages, tunaelewana? All ages. Yeah, so for those who are in YouTube and you'd love to share your stories at the community, yeah, post, you can as well share your story there. You can as well use my email address. You can write your story. If I see that your story is worth sharing, depending on how you will have written it and communicate, I'll do that. Yes, I'll do that. Na pia tuko TikTok live. We are in TikTok live. You can as well follow my page. Na unakuja hapa unajiongea, unapata mtu, unapata mtu. Tunaelewana? Yes. Nani Paul, ebuka ukiangalia hapo chini, nani anasema tumuapo? Naona watu wamepanga laini hapa, lakini mi natakaga mtu mwenye siku hizi anasema up me, up me. Na kuna mtu alikuwa amesema ni mwapo, alikuwa nani? Oh, ama ni Sosten? Ni Sosten mwenye ameenda. Sasa nilikuwa naongea kitu before tu, nagoja tu mtu mwenye atasema up me. Nilikuwa naongea kuhusu this platform being an honest platform. McQueen McQueen.
Hebu pandisha Makwini atuambie anaendeleaje.
Yeah, ninampandisha. So kuna mresh leo aliniandikia akaniambia kuna vile alisikia akiwa very discouraged, very discouraged na mtu Mwenye alimfuatilia kwa comment section, alafu akamwambia, I think alikuwa ameandika story yake kwa comment section. Mtu Morio mfurani, Morio labda uko hapa, ukafuatilia Mresh, wewe ukaenda kumwambia nini anafanya hapa, ati aache kudisturb singles, ati kwa nini asikae na baba ya watoto wake, kwanza wa vijana wawili, kwa nini atafute mtu mwingine, kwa nini asiendelee kukaa na baba ya watoto wake? Sasa unaona, huyo ni mtu ambaye sio serious. O, mimi niliwaambia hapa hautakosa watu wenye they don't care. They are just here to pass time. They are just here to cause others feel bad. Let me tell you, whether you are a single mom, you deserve to be happy. Na kama wengine hata hawakuwahi olewa lakini walijikuta wana watoto. Tunaelewana? Walijikuta tu wamepata watoto. Sasa hata ukiona mtu akikuambia kitu ujue huyo si wako na usisikie vibaya, endelea kutafuta, utapata mtu ambaye ana haja, mtu wa type yako na atakupenda. Mtu akikupenda vile unajiogea, atakupenda vile uko na akupenda na watoto wako. Hata kama ni vijana, kuna watu hawajali. Tunaelewana? Maana watoto wanakuwa baraka, watoto wanakuwa baraka. Kids, they are in your lives for a moment, alafu wanakuwa wanaenda. So it is upon you, we ni wewe na maisha yako. Kwa hivyo usiwahi stuliwa na mtu ama mtu akikuja kukuongelesha vibaya hapo. No, don't give those negative vibes any space in your heart. Don't. Kwa hivyo usifanye ati sasa hutakuwa unaandika story yako, hutakuwa unajielezea, Kwa sababu mtu amekwambia hii na hii, ameingia kwa inbox akakutukana, mblock. Mtu akiingia kwa inbox yako alafu akwambie kitu baya, akuonyeshe madharau, just mpatie block, aondoke kwa maisha yako. Utapatana na mtu ambaye anakuvalue, mtu ambaye atakupenda ukiwa vile uko na ukiwa na watoto wako vile uko, kama uko na watoto atakupenda hivyo. So don't be discouraged by these negative people. We always have them in our lives. Hata hapa wako tu, wako tu. Lakini we have to move on. Yes. Pande ya YouTube tuko na Jailas Mine Kenya Limited. I'm looking for a serious relationship that will lead to something meaningful. Yes, to something meaningful. Huyo ni at Jailas Min Kenya Limited. Ako hapa kwa YouTube anajiogea. Hebu peana ka story mzuri kabisa. Hebu tukujue uko wapi, kaunti gani Kenya, uko miaka gapi? Yes. Who are you? Who are you? Because now that is a brand name. Who are you? Are you a Mori or Mresh? Ya, uko na watoto, uko ya, tuambie ka story kako kidogo ili niweze kukasoma na watu waweze kukuchangamkia. Yes, and you can still write your story at the community or post. Na pia niko na email address hapo YouTube, you can write me an email. Yes. Yeah, Jailas anasema I am a man. Yeah, so you are a Morio. Yes, hapa kwa TikTok tuko na nani? Nani anataka kuja? Ah, Baqueen, tusalimie. Umekuaje?
Kazeni,
Poa sana.
mko aje? Nimewamiss.
Kabisa, sijui umepotelea wapi?
Mi niko tu ni shughuli. Paul naona alitoka soko.
Paul ametoka soko.
Mi kimenikataa.
Ah, sasa wewe lazima ukaage hapa ili uonekane kama Paul.
Sasa wewe unaendanga unapotea. Sasa utafanya nini?
Ni masaa, ni masaa. Saa ingine saa yenye mko nishalala, saa ingine niko job siwezi fungulia live. Ah, naona nawasumbua saa ingine ndiye naangalianga saa ingine nawapita pitia natoka tu. But tunajua mama mtu akiingia hivi lazima nione.
Yeah,
Nitaingia tu ni like, ni like, ni like nitoke niingie tu job.
yeah.
But nimewamiss.
Unafanyaga job yako mpaka usiku?
Mi nafanya mi ndiye naingianga usiku, unajua sitakangi saa ingine wanifanyie usiku sana. Sasa mi nataka kufanya usiku, sipendangi mchana.
Oh, okay.
Juu sasa mchana inabidi nishughulike na hizi zingine, usiku naye niende kwa hiyo sasa nikaakae huko.
Okay. Uliniambia unafanya nini? Uko Meru?
No, niko Nairobi.
Eh, Meru, umetoka Meru? There's something.
I'm from Meru but naishi Nairobi.
Yes. Oh, okay. Hapo hapo basi nilikuwa nimemiss. So you are in Nairobi. Okay, what do you do there?
Mi ni mfanyibiashara, niko na club, niko na hoteli, niko na duka.
Okay. Okay. Sasa wewe unahitaji tu upate mori ambaye ana vision na mtu wa kusupport.
Hey, mwenye anajielewa, mwenye anajua anataka nini, mtu mature, mtu amekomaa akili, mwenye anajielewa nataka kitu fulani, si mwenye anataka kunyaduana aende.
Eh?
Nataka mtu grown up.
Mtu ambaye anajua hapa kuna businesses. Eh?
Mwenye anajielewa. Sasa mimi wenye napata ni mtu anataka kukula hiyo yangu surely, hiyo maneno nitaweza.
Aje. Eh? Yaani yeye hana vision ya kuja hapo.
Hana vision, yeye anataka tu akikuja aone na Mama Queen anakaa fiti. Sasa yeye anataka nimuweke surely, hiyo nitawezana naye.
Hakuna kuwekwa, tunaelewana watu wangu. Ni watu watoe tu mikono kwa mfuko na miguu yote, eh? Watoe kwa karai, wachangamkie line. Eh?
Najua anataka nini, mtu mature by the way, mtu grown up.
Eh?
That's why nilikwambia kutoka 30 at least 35 kwenda juu mpaka 45 hapo huyo ako sawa. Ama 50 hapo huyo at least atakuwa amegrow kidogo, hata mtoto. Lakini kushuka hivi chini hao wanataka kuwekwa. Mtu anakuambia hata nitumie fare nikuje nikuone.
Hao ni majaisi wetu. Eh, majaisi wanasemaga mama wa hali ya.
Wanataka niwatumie fare. Nakwambia mimi nitakuweka fiti. Hey, unauliza aje sasa? Hebu niambie venye utaniweka fiti. Wewe nitumie fare nikuje tu.
Eh. Oh my goodness. Oh my goodness.
Nashindwa huyu sasa tunasaidiana ama yeye ndiye anataka kujisaidia surely.
Oh my goodness. Wewe nani anataka McQueen? McQueen.
Yes.
Hebu kumbusha watu wewe ni wa miaka ngapi na uko na mtoto mmoja?
By the way, I'm 31, niko na mtoto mmoja kadem kako 7 years,
Yes.
kako PP1. Yeah.
Hey, wewe Morios, nani ako hapo? Hapa niko na McQueen. Yeye anatoka Meru County, ako 31 years old, ako na katoto kamoja, kaboi,
Nine.
Kadem.
kadem, a girl, 7 years old. Yes. Na yeye ni mwanabiashara chupavu, chupavu pale Nairobi. Pale Nairobi. Nani yako hapo anasema huyu ni type yangu, mimi nitakusupport na tutasapotiana, nitatoa mikono kwa mfuko, tufanye kazi mpaka to build my empire. Nani yako hapo? Si uwekwe, hakuna kuwekwa hapa. Hiyo tulisema. Hata watu walisema sasa mtu ajaribu kuoga, si ati anaoshwa. Hakuna kuoshwa.
Hata at least ajipake sabuni utammwagia maji.
At least ajipake sabuni, umwagie maji. Ama ni aje?
Eh.
Unasikia? Morios, unajipaka sabuni at least.
Lakini acha nimwambie kitu ingine.
Eh.
Makwini ushunga unaweza pata mtu kama Paul ako na vitu zake lakini msumbuane baadaye. Hebu pima nini, pima vizuri.
Sikatai, ndio hiyo nakwambia, unajua naye, unajua lazima uangalie side mbili Paul. Sikatai kuna wenye na unapata ni bwana ya mtu, lakini ile story anakupea it's like yani yeye hakutaki mkae, anakutaka asa girlfriend. Sasa naye unashindwa, huyu ni bwana,
Hata si karo, unaweza pata mtu ana bibi na ana kitu lakini anakutaka, lakini ako na mali yake, lakini atakuweka fresh bure.
si ndio? Wewe Mungu atusaidie tu hapo njuu. Mi kwangu inakuwa ngumu Paul. Mi kwangu inakuwa ngumu.
Hebu niwasomee, hebu niwasomee.
Lakini unajua hata sisi hata
Kuna Mori wako hapa YouTube anasema I'm 30 years old, tribe Luhya, never been married before, no kids. I'm looking for a serious relationship that will be meaningful. Thank you. Uko wapi sasa Morio? Uko wapi? Tuambie kwenye uko.
Uko kaunti gani ama uko state ama uko wapi? Hapa kuna Morio ambaye ako YouTube anajiita Jailas Mine Kenya Limited. Hiyo inakaa kampani yako ama? Ni Morio, hebu tuambie, jiuze kabisa.
Prince hapa ananiuliza kama nakunywanga pombe.
Ajiuze.
Prince, mi sikunywangi pombe na sijai kunywa pombe but nauza pombe sana.
Unajua Maqueen, kitu ingine acha nikwambie. Hata sisi wanaume tunaogopa. Unaona vile hizo vitu umehesabu umeko nazo. Hata sisi tunaogopa nyinyi. Tunaweza kuja tukuja tuweke nyinyi kwa nyumba, mwanza kutolea nini?
No, but unajua inalingana na kama mimi sijai kunywa pombe surely Paul.
Mwanza kutojea mwanza.
Mi unajua by then nilikuwa nafanya na KBL before niweke yangu, nilikuwa nafanya kwa kampuni ya KBL na sijai kunywa pombe, sijawahi.
Sisemi ukunywe, lakini tunaweza kuja tuone upata jamaa muoe, muoane, lakini kuambiwa kitu itakuwa ngumu kwako kwa sababu kuna vitu zako. Ndio tunaogopa sisi.
Unaogopa aje? Unajua, wacha nikwambie kile unaona kujiamini, ile unajiamini. Unajua kuna mwenye mtu hawezi kaa naye hata kama ni mtu wa mjengo, but mtu anajielewa, yani mtu grown up. Si lazima ukuwe na mi vitu zangu ni zangu, si zako na sikuuzu.
Sikatai. Sikatai ni zako, lakini unaweza kuja mimi ni Paulo nikuoe na niko chini niko chini niko chini.
So unaniogopa juu niko nazo.
Acha nikwambie niko chini kwanza.
Eh.
Nikikuja tuoane, nikiona umefanya kitu, nikwambie, utanisikiza, utaanza kusema unaniambia nini na niko na mali yangu naweza kushikalisha. Unaona? Hiyo ndio tunaogopanga sisi wanaume.
Nitafanya aje? Nitakaa single niko nazo. Nikiwa nashinda au nitaki, nikiwa nazo au nitaki. What will I do?
Kwanza hiyo ndio kwanza niliingia yako kwanza hiyo ndio ya kwanza siku ingia inbox yako, acha nikwambie ukweli.
Ati ulifanya nini Paul?
Hiyo siku ingia inbox yako. Hiyo siku ndio siku ingia inbox yako.
Paul, ulifanya nini?
Hmm?
Ati
Niliangalia nini yake ndio niliogopa kuingia inbox yake. Nikasema we,
uliogopa?
Sasa naweza kujiingiza hapo. We, nikitolea Maqueen sheria anza kuniambia anatolea sheria za nini?
Eh.
Unajua hizo ni vitu there is difference between mahali na love.
Nini uliogopa Maqueen?
Unajua nikikupenda nimekupenda, si vitu. Achana na Kenya tuko naye.
Hii Maqueen.
Upendo haihusikani na hizo vitu zote. Imagine if you love someone, uangaliangi Kenya ako naye, unaangalianga roho yake. Hizo vitu achana nazo, wewe usiangalie hizo. Ona Mama Queen, achana Kenya mimi nafanya nini nini, hizo weka kando. Ona Mama Queen sasa.
Alright. Hapa naona nani Nesh Morgan anasema nataka huyo Terry wa USA. Huyo Terry alipata mtu Nesh Morgan. Andika mwenye mlesh mwenye unataka. Nesh Terry wa USA alipata mtu. Sijui uko wapi wewe, andika kastori kako hapo ili tuweze kukachangamkia. Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? By the way, watu wenye wako US, haya muwe mnajitokeza. Maana sasa unajua watu wa US wako lakini hawajitokezagi, hawajitokezi. Sasa nilifanya stori ya Morio na goja nione mnani atatokea. Niko na Wareshi wamenifikia wa US, na goja nione hii. Watu wa US. Haiya hai. Alright. Labda nyinyi mna watu. Alright. Sasa hapa naona kuna Morio hapa ako YouTube na ananifuatilia sana saa hizi. Anaitwa @Jailas Mine Kenya Limited. Na amesema yeye ni 30 years old. Yeye ni lawyer, never been married before, no kids. And he is looking for a serious relationship that will be meaningful. Thank you. Na ameniambia currently ako South Africa for official duties. Na ukirudi Kenya unakaaga wapi? Unakuwa wapi? Unataka mreshi wa aina gani? Okay, umesema a serious relationship that will be meaningful. Yeah, tell me more about what you values in a relationship. Tell me more. Alafu pia ukitoka hapa pia sijui kama uko kwa TikTok unaweza pia nifuatilia huko. Yeah. But as well you can write me that story together hapo kwa niko na email address ili niweze, ama uandike at the community posts, uandike kastori kako hapo so that you will connect with people. But we want to know what kind of mresh lile do you want? What age? We uko 30, what age? Never married, no kid. What age of mresh Age bracket ya anaweza kuwa na watoto ama asiwe. Let us know a little bit ya mtu wa aina gani. What do you value in a relationship? Ongezea kidogo. Ukiweza uandike hiyo story yako vizuri at the community so that I'll be highlighting it. I'll be highlighting it more. Yes. All right. Sawa sawa. Nani anataka kuja kujiongea? Asante sana. Naona leo watu TikTok wananifuata sana. Wananifuata, naona wananifuata. Asante sana kwa kunifuata na watu hawalike hii video. Yaani tuko 5K likes. Na vile mumekuwa hapa, tumekaa hapa almost an hour. Guys, we've been here almost an hour. Like the video. And thank you for all those that shared. Niliona watu wameshare kabisa. Las Mabella, Wonderfully Made, wanna come up? Wonderfully Made alikuwa hapa juu jana. Eh? Wewe la Masbella, si ukuje pia ujiogee? Eh? We naona tu unaambia nani, lakini huna following kubwa haki. Lakini shigakwa, anyone from Canada? Si ukuje ujiogee mreshi wa nani wa Canada haki. Kuja ujiogee hapa. That's how you connect. Shigakwa, shigakwa. Kuja ujiogee. Watu wa Canada wanakuaga, lakini ni kama wa US wanakuaga wametulia behind the camera. Tunaelewana? Mm? Kuja ujiogee. Mm? Anyone from Canada? Anyone from Canada? Nani yako hapa? Hapa naona tuna mresh. Kuja ujiogee shi. Eh, ama uandike story yako ili tuweze kukujua kiasi. Eh, watu wa Canada wanapitiagia hapa. So you need to share your story. Abdilahiman. Abdilahiman anasema ma queen, nichukue basi. Nichukue. Nichukue basi. Abdilahman anasema nichukue ma queen. Eh, unataka kujiogea Abdi? Kuja ujiogee hapa.
Mpandisha hapa juu.
Ndio. Kuja ujiogee. Eh? Kuja tukusikie. Abdi,
Naam.
fungua kamera tukuone. Na tukusikie.
Na mimi bado niko kazi, mimi bado niko kazi.
Uko kazi wapi?
Sasa niko Norway.
Uko Norway?
Ah,
Norway ni saa ngapi saa hizi?
Masaa ya sai.
Eh. Oh, anaangalia time.
Ameenda. Hata hajaweka picha hata yake moja hapo.
Hawa watu wako wanakujaga hapa wanasema wako Norway na hafungui kamera, wengine wako US hawafungui kamera, wengine sijui wako wapi. We! Alafu mtu unamuuliza tu maswali hivi anaenda. Eh?
Kina Peter.
Eh?
Na Peter aliendaga wapi?
Peter Sibiu hajairudi hapa. Eh, tangu ile siku yako na yeye hajairudi hapa.
Alinidanganya, akanidanganya, akanidanganya. Hey.
Hajai kufuatilia.
Alafu akaepa.
Hajai kufuatilia tena.
Ah ah.
Abdulrahman. Eh? Unasema uko Norway, andika stori yako hapo tukujue vizuri. Umesema ati ni net. Ni net. Net imekuja tu wakati nimekuuliza swali wa jameni. Ah, andika stori yako hapo tutakujua. Na unifuate, hujanifuata na uko tu. Unataka connection uko tu. Please guys, mi niko majuu but Uganda. Hey, hey. Watu hawa hakuagi serious. Dorcas Chege. Kuna wenye wako serious. Shosh wa Damin. Eh, umepotelea wapi Shosh? Eh, si ukuje ufungue kamera. Utusalimie Shosh.
Nimekumiss sana. Ulikuja ukatuvibe siku moja, ukasema unataka connection live live, ukaenda hivyo. Shosh wa Damia. Shosh wa Damii. Eh? Wa Dama. Dama. Damam. We. Shosho wa Damam. Karibu Shosh. Hebu fungua kamera utusalimie. Long time.
Ngoja kwanza nivae nguo niwashe taa.
Oh, sawa. Eh, vaa nguo tusalimie. Tuambie mambo iko aje?
Heshima wanunuangi,
Eh?
heshima wanunui, unajinunulia mwenyewe.
Eh, ni ukweli. Hebu titengeneze hapo, unaweza pata molio leo. Unaweza pata molio leo. Kuja ukumbushe watu kastori kako. Unaweza pata molio leo. Leo hii.
Nivae kwanza
Mm.
kwa kamera kwa hapa.
Good night. Good night. Good night.
Sasa umeniona?
Eh, hebu jiposition vizuri. Weka weka kamwangaza kidogo.
Ngoja kwanza ni
Usalimie watu. Eh, ujiogee, haki unaweza pata molio hapa leo. Ulikuja tu ukavibe kwa live alafu ukaenda hulu.
Wazee walitoroka baki karama.
Eh,
Niko poa mama kazi, nimekuwa busy na kushughulika watoto shule, so I was like sitaki yani mambo mengi.
eh,
Sasa unajua mazingo unajipanganga tu peke yako, unapanga, unajiongelesha, unamaliza, unajijibu, unapanga, unapangua, unanyorosha.
ulirudi Kenya? Ulirudi Kenya?
Ah, bado niko job, sijarudi. Sasa, sasa mama, hakuna mtu wa kunitoa soko, nitarudi aje?
Uja,
Na hakuna mtu wa kunitoa soko.
Ah, ulisema utarudi ukipata mtu wa kukutoa soko.
Mtu anitoe soko, nikuwe ni mtu ainakana ananitoa soko, niangalie vile anakaa, unaona?
Eh,
Mimi ati ako na mali ama ana nini, lakini nione tu kuvaa kwake kutanionyesha this man is very handsome and love and caring. Unajua kuna kuvaa kwingine kunaangalia tu mtu unajua huyu anaweza. Huyu sabuni itakosa, majani itakosa, chumvi itakosa, perfume itakosa. Lakini sasa ukienda ukichukua mtu amevaa kuchini kukupwa na katishati katoko, huyo mnaenda wapi? Juu anajua jinsi atavaamu mwezi mzima, ataosha kwa mwezi mara moja. So tunataka vitu unique yani.
Eh.
As nimezeeka lakini I need unique something. Yani kakitu kana feel. Unajua maisha
Lakini hujazeeka, hebu ambia hujazeeka, wacha kusema umezeeka. Uko miaka 40,
niko na miaka 44.
40?
Unajua hii kitu na repeating nikisema wanaume hawajui kuvaa.
Eh.
Hawajui kuvaa kabisa. Unajua mwanaume anaweza vaa ataki in shirt ya vae vizuri afunge belt. Yaani hata ukiona tu vile kuvaa amevaa unapata tu tamu yenyewe inasimama kwa mwili. Yaani una feel like ah, niko na hero, niko na somebody. Hata wanawake wengine wakimng'ang'ania sioni shida. Kisa sasa mtu aenda ashinde kwa t-shirt ya Arsenal ama Manchester ama Chelsea nampeleka wapi? Tuende.
Lakini Josh, unajua ni wewe utamuonyesha vile atavalia.
Sasa eh?
Unajua watu wengine kuongea ukweli hawajui kuvalia, lazima umuonyeshe vile unataka ati aweke belt, eh?
Unatengeneza wako vile unataka akue.
Si ndio? Na umesema eh?
Unajua lakini saa zingine kuna, yani kuna mtu mwingine unamwangalia tu unasema huyu nikitengeneza.
Eh,
Unajua mama, mtu mwenye amezoea ku umasikini kumtoama ni kazi ngumu sana.
eh,
Ukimtoama umeshai kutana kitu kama hiyo? Kuna familia zingine hata uzileta hapa social media usichangie, bado zitarudi tu pale pale zililaaniwa.
eh,
So kuna mwingine anaweza badilisha, lakini mwingine hawezi badilisha. Mwingine ukimbadilisha sasa ndiye amesema anaenda, lakini si mbaya. Hawa watu wakienda wanaenda tu na wanarudi.
eh, eh,
But I'm single, I'm single, I'm shosho wa Damam, I'm single 44 years, mama wa watoto wanne, I'm searching.
eh, 44. Eh, eh. Na we uko nje ya Kenya unajitafutia. Kwanza umesema haujali sana mali ama nini, unataka mtu ambaye anajua kujitengeneza, mtu smart.
Mama, wacha nikwambie, the things we need here ni love.
Eh? Eh,
And the caring, trust and the respect.
Exactly.
Hizi vitu mwanaume mwenye anajua kupenda.
Eh.
Let me tell you guys, mwanaume mwenye anajua kupenda huwezi muuliza kitu.
Mm.
Atajua ya kwamba bibi yangu anataka naenda saluni, aka kangua kana fiti bibi yangu, aka kakitu, leo wacha nipatie kwa bibi yangu pocket money.
Mm.
That one is love.
Mm.
Sure mama.
The caring. Lakini wengine unamuomba, ukimuuliza pesa, wanawake mnatakanga pesa, hata wewe toka unitafute.
Mm.
Nitatoka niende nitafute kwa nani? Mimi nataka mtu mwenye ana respect, God fearing and ana mapenzi, anapenda.
Yeah. Eh.
Unajua watu wana confuse between love and the sex. Sex is not love and love is not sex.
Yeah.
Because when I need sex, naweza enda kupata mtu na nidinye na nirudishe.
Yeah.
That one is a sex simple.
Eh.
But huyu mtu unajua mwanaume anaweza kukudinya, mnaweza kuwa have a sex na yeye lakini hakupendi, anakutumia.
Mm.
That's unaona most time wanaume wengi wanapenda kutumia wanawake.
Eh.
Kama ukipata mtoto wa miaka 20 ameoleka kwa mzee wa miaka 70 sana anatumiwa, kuna kutumiwa.
Mm. Mm.
Lakini mi nataka mtu tupendane. Mi sitaki kujua mtu mwenye ako na upendo wa kujua niko na mke wa kujituma.
Mm. Mm. Mm.
That man I need.
All right.
So mimi kutoka
Sasa nani, hebu nikupigie debe hapa Josh. Josh, by the way, watu wangu amekuwa kwa hii live, this is the second time na anaongeaga hivyo, ni very honest, anasema kenye anataka na we umesikia, anataka mtu ambaye anajua kupenda, kuvalue mwanamke. Kama we unajua, yani si kukaa hivi, yani unaweka mtu, unajua kuna vile watu wanaingia kwa relationship, unasahau kama ulileta mtu hapo, wewe huna mashughuli, ujue hata humkubalishi acheke na mtu mwingine, lakini ni kama ulimuigiza kwa jela.
Exact.
Sasa hiyo tabia tuache. Morios, ni unaleta mtu ukijua huyu ni wako, unamvalue, unamtreat kama queen. Sasa Josh anataka atreatiwe kama queen.
Kabisa.
Tunaelewana? Wewe uko hapa, wewe ni king na unasema niko hapa. Mleshi wetu hapa Shosh ako 44, hata kama anajiita Shoshi. Ako 44 years old na yeye ni mama wa hmm?
Mama, wacha ni na wacha nikwambie kitu kimoja na usiwe surprise about me.
Eh,
Na hii kitu nataka kuambia watu.
eh,
Unajua wewe ndio unajielewa wewe ni nani, mimi ni nani.
eh, eh, eh,
Unaona? Hakuna mtu hata ukiambia mtu ukweli wake hawezi amini. The wakati nilikuwa katika marriage, I was too much heartbroken.
eh.
You see that?
Mm.
Na sikuwahi tarajia kuwa unaona
How, how, how long were you in your marriage?
mimi nimekaa na marriage, wacha niseme mimi niliingia tu kwa marriage vile watu wanaingia, mimi sijui upendo wa marriage.
Oh.
Lakini hata ukiniuliza nilipatanga aje mimba hata sijui vile nilikuwa napata. Lakini the love of marriage man mimi sijui. Lakini kupanua mguu nikipewa mimba hata sikumbuki. Tulikuwa nafikishwa wapi ndio natinywa napewa mimba. Na watoto wangu wote baba ni mmoja.
Eh,
Shaket. Lakini ile upendo sijaona. Unajua nilikuchako siku moja mtu akaniuliza, wacha usicheke lakini babe how are you? Hata hakuniuliza babe, nikamuuliza how are you? How is your babe? Your what? Your baby doing? Akaniuliza what you mean?
eh,
Asema baby. Asema no, baby is me. Baby is not, that is kid. Mi nikashindwa, kwani kuna watu wanaitwa babe? Sasa kuna mwanamume mmoja Tanzania akakuja kunitongoza akaniwachilia mistari, akaniongelesha mambo ya mapenzi. Unajua nilishtuka, nikashindwa yani wanaume huku nje wanaongeleshanga wanawake mambo na mapenzi.
eh, yeah. Kwa sababu hujaisikia hiyo.
Sijawahi sikia, I was suffering in marriage.
Eh.
Wanawake wengine, unajua mwanaume akiona ukikuja hapo unaitisha mwanamke anakufi, mwanaume anafikiri uliwacha kuchuia tabia mbaya.
Mm.
So from that nimekaa katika marriage, wacha niseme tu paka na saa hii mimi ndio nilitoka. Unaona, mimi ndio niliwachana, lakini watoto niliwawacha kwao, lakini mwenyewe ndio nasomesha.
Mm.
Huyo Nguluzuma alienda pale kuendanga, mimi mwenyewe nalea watoto, watoto wanakaa, mwenyewe nashughulika nao.
Mm. Mm.
More than 10 years sijamiti mwanaume, sijakuwa na mtu relationship, sija have sex na mtu mwingine.
Mm. Mm.
Yaani nilichukia, umeshaichukia kitu. Nilichukia, niliona wanaume wote ni wabaya. Lakini wakati huyu Mtanzania alikuja akanirushia kwa mstari nikashinda kai. Yaani wanaume huko wanajua kutongoza. Yaani mwanamke anaweza ambiwa unapendeza. Mtu anaweza kuambia uko mre. Yaani nilishtuka, nilikuwa naangalia huyu kijana akaniita majina mazuri.
Ah, eh.
Majina yote ni mazuri ni yako.
Ukaitwa majina yote mazuri.
Jehova Muumba. Mama, niliitwa majina na hiyo time sikukuwa na sura. Akaniambia you are very beautiful. Akaniambia wewe ni mwanamke tamani, wewe mwanamke unapendeza. Na mimi nikiangalia matako ni kama flat screen, maana stress imenichapa ya ndoa. Huyu ananiambia niko smart na mwenye alinikataa anasema sina nyashi. Sasa huyu anataka aje? Nikamwambia akaniambia I love you so much. Mimi nakupenda ulivyo. Eh? Oh, nikafunguka kumbe yani watu kumbe kuna mtu huku nje anaweza penda.
Imagine. Sasa mlipoteana aje na huyu? Mlipoteana aje?
Mama, mimi nina shida moja. Usiwahi nichiti. Sinanga msamaha.
Alikucheat. Alikucheat.
Nilipata hata ameweka profile msichana mwingine nikamuuliza anajiumauma. Hivyo ndio nilimwacha. Hata mume wangu nilimwacha tu juu ya kuchiti. Sababu mimi mwenyewe sijui kuchiti. Mbona unichiti uniletee kaswende? Mimi sisameanga mtu katika relationship. Umetaka kwenda enda kwa roho salama. Ni salama rohoni mwangu. Haina shida.
Sawa, hebu nikupigie debe. Hapa niko na Mlesh.
Yeah.
Mlesh huyu anaongea. Mnasikia ni mtu very honest by the way. Yeye ako 44 years old na ako na watoto wake wanne ndiye anawalea yeye peke yake. Na amekaa hivyo, amekaa single for 10 years ndivyo ametuambia. Si ndio umesema?
Hivyo bila hata mtu, bila kudate, bila kufanya.
Bila hata mtu. Eh? Siba anasema ni aje from Boston. Si ukuja ujiongee Siba. Eh? Siba, kuja ujiongee. Unataka mtu? Nifuate alafu ukuje uniongee. Follow me, ukuje ujiongee. Eh, Sosten anasema nitafutie mzungu. Sosten, si umehama sasa, umetoka Alabama umeenda Washington. Hebu anza nini? Hebu anza kuongelesha wazungu. Kipatana na hey, how are you? Unajiintroduce unasema I'm single and searching ili uweze kuconnect. Nitafutie mzungu. Wewe kwanza uko kwenye wako. Nitafutie hasa hapo.
Pandisha nji something. Pandisha nji something.
G something.
Gabriel.
Nasema amesema apandishwe.
G Gabriel. G Gabriel kuja. Kuja G Gabriel. Labda unataka huyu mleshi wetu anaitwa Esther by the way. Nimeona kastori yako Esther. Na unajua ulikuwa hapa lini? Nimerudi nyuma sana. Ulikuwa hapa April 6. Actually One month and days ago.
Mpaka na saa hii. Mama, nimekuwa watoto shule na kulima, kupanda, tafuta, fanya na niko mbali mtu mmoja, you know that. So nikawa niko na
Ni sawa tu, ni sawa tu. Hapa tuko na mresha anaitwa Esther. By the way, Esther huyu anajiita Shosh. Anatoka Western Kakamega, ako 44 na ako single for 10 years. By the way, umerudia tu the same thing niliandika last time. Na ukasema unataka Morio 45 and above. Na uko na watoto wako, watoto wako si watoto wadogo, 24 years, 19, 15 and 15. You got twins, right? Una, una mapacha wawili wa mwisho.
Yeah, twins. Yeah.
Umebarikiwa. Kama kuna mtu anataka kupata favor ni yule atashikana na mama mapacha,
Very, very good.
mtu ambaye anajua kuoga vizuri na kuweka belt vizuri. Anataka tu mtu ambaye anajua kujipresent. Sawa sawa, huyo ni Shosh wa Damam na anaitwa Mresh Esther.
Ya tamamu.
Sasa G Gabriel, karibu sana. Hebu tusikie G Gabriel ana yepi ya kutuambia. Jiintroduce kwetu G Gabriel.
Mkwaje?
Uko sawa?
Mi nimefeel tu kuingia hapa niwasalimie
Okay, asante.
kwa vile tu nimesikia mmenigusa tu, mnaongea vitu zenye zinaeleweka pia zinaweza saidia
Okay, okay.
kwa wengi.
Ni mara yako ya kwanza kuingia hapa?
Ah, mi napitianga tu na wasalimia tu nikitoka.
Okay.
Eh.
Asante kwa kufuatilia. Wewe uko Morio, uko na Mresh ama unapagaje?
Mi kwa saa hii mi sitaki hiyo mambo. Nataka kwanza kutulia, nitafute mali
Okay.
ndio nitafute mrembo. Akikuja atakula nini?
Oh, kwa hivyo unajipanga kwanza. Ni sawa. Hiyo ina make sense.
Mimi Tunaona hata mi saa hii niko kazi.
Uko kaunti, uko wapi? Uko wapi saa hizi Gabi?
Mi niko Isiolo. Nimeenda niko kazi.
Uko isi?
Niko kazi nje. Mi upaka rangi but niko kazi nje. Kwa Isiolo.
Isiolo pande gani? Hata mi ni mtu wa Isiolo.
Eh, kwani unataka kuja mahali niko saa hii hapa?
Mi ni mtu wa kula mawe.
Eh.
I was born and raised in Isiolo.
Oh, si uko mbali sana na soko. Niko karibu.
Isiolo, Isiolo, mi ni wa kula mawe.
Ndio nakwambia si uko mbali na soko. Niko within.
Oh, uko saidi za soko?
Niko within tu.
Oh, hiyo ni sawa.
Kwa hivyo hutaki mtu saa hizi, hutaki mtu.
Kwa saa Hapa hapana, kwa sasa nataka kazi. Nani ataniitia kazi? Wanjiru utanituma kwenu?
Sasa wewe unafanyaga kazi ya kupaka rangi?
Eh.
Okay.
Hiyo ndio kazi yangu. Hiyo ndio ofisi yangu.
Eh,
Eh.
na hata unafanya mpaka usiku.
Eh, si unaona hata niko na afro.
Eh, naona haki. Wewe ni waguvu.
Unaona hata mkono.
Wewe ni waguvu kabisa.
Eh, ni kujituma tu.
Wewe ni waguvu. Sasa nikuulize, umejiadvertise kwa akaunti yako, labda mtu akiwa interested kukupatia kazi ya kupaka rangi wanaweza kukupata aje?
Eh, ukienda kwa nini kwa DM yangu namba zangu siko hapo, ama venye unaniona hivi, kama uko interest kunituma, nakupa namba yangu ama nakutumia, tunaongea ukifikia kitu kama hiyo sasa.
Okay.
Eh.
All right. Very nice. Thank you so much, Gabi. Thank you for following. Thank you for being here. Na pia kujiogea. Aki mtu mwenye anajua anataka mtu wa kumpakia nyumba rangi. Unajua sasa kama ungekuwa karibu na mimi ungepaka hii yangu.
Hata usijali.
Ningekuita tu sasa. Lakini sawa, lakini utapewa kazi na watu. Kama uko hapa na wewe unajua unapenda nyumba yako ipakwe rangi, tuko na G Gabriel. Yeye amesema kwanza anatafuta ili mleshi akija apate kitu imetengenezwa. Tunaelewana? Hiyo ina make sense. Thank you so much.
Nasikia mwingine anasema hapa chini GBK Gabriel hutaki kutembelewa we utakuja na unga. We nipe miaka ngapi?
Eh,
Nitakupa jibu.
sawa. Asanti sana. Napenda watu ambao wanajituma pia.
Sawa.
So proud of you. So proud of you.
Kujituma lazima mama.
Eh, so proud of you. Alright, karibu sana.
Asante. Thanks.
Alright. Hebu nione nani
Pia anasema ako na unga atakuja na yake.
Shigako anasema nakaa mnauga. Shi, unaona sasa watu wameanza kukupenda sana hapa naona. Wameanza kukupenda. Watakufuata. Mfuate G Gabriel. Mfollow. Muanze kazi ya nini? Company ya kupakia watu nyumba rangi. Yes, mambo ni hiyo. Alright. Katika YouTube naona mambo iko tulikuwa na Mori ambaye alikuwa anajiongea na ameniambia amepost story yake at the community. So nice, so nice. By the way, hata ukiwa TikTok na unataka kupost story yako kwa YouTube ili watu wenye wako kwa YouTube waweze kuiona, uende pale YouTube subscribe, alafu at the community utaandika story yako hapa, kama vile unaandikaga at the comment section. You will share your story as a post. Maana kuna watu wako wananifuatilia YouTube, wameanza kunifuatilia eh? Na najua wataanza kuona stori zenu na kuconnect. Yes, asanti sana Shosh kwa sababu ya kulike video. Watu hawajapenda video leo, ni wachache sana, mnasahau, si ndio? Wewe tutafunga hii live mapema, sikaagi sana mnajua hapa ni usiku, hapa ni usiku, niko ni usiku. Najua watu wenye wako Kenya ni kuamkia asubuhi. Saa hizi mko saa ngapi? Mnaelekea saa 10 ya asubuhi.
3:51.
Yes, 3:51. Hapa ni 8:51 PM.
Usiku.
Eh,
Unakwanga na WhatsApp?
eh?
Uko na WhatsApp?
Sina WhatsApp lakini nitafungua moja. Nitafungua channel ya WhatsApp channel ili watu waweze wenye serious. Sasa sijui maana na Sometimes nakuaga a bit skeptical. Sitaki watu wakuje wa post vitu zao hapo baya.
Hapana, unajua maana ya channel.
No. Eh?
Channels unaenda tu na unafungua channel yako ndio wakuposti. Kuna channel ni tofauti na group. Don't open group, open channel.
Nifungue channel.
Enda tu hapo kwa WhatsApp yako utaangalia mahali yani watu wametumanga like Kenya.
Kuna, Kuna moja nilifungua lakini hiyo ni tofauti. Sasa nataka nifungue moja ya Morios na Waresh na nitakuja ni share link yake hapa ili watu wafuate. Unafikiria itatusaidia aje, Shosh? You know this will be new for me. Itatusaidia aje?
Itatusaidia tukikosa Waafrika tunapata hapo wasungu.
Oh, lile. Okay. Alright. Nitafanya hivyo basi. Kama mnafikiria itasaidia kiasi hiyo, nitafanya hivyo. I'll open a channel na tuone ni aje.
Au unatuletea wasungu,
Eh?
unatuletea wasungu.
Unajua sasa channel nitaweka tu iwe open. Sasa hopefully itapata wata connect. JDK anauliza host uko state gani? Niko New York. New York State. Nani Gabu, hebu mute kwa sababu ya noise. Keusi Joel anasema nipandishe. Keusi Joel, bado hujapata mtu Keusi? Eh, naona uko na kapicha hapo na mtoto. Ulipata mtu? Hebu kuja utuambie kama umepata mtu. Hai, nimetumia nani? Mimi niko Louisiana. Oh, JDK, uko Louisiana? Eh? Hebu tusalimie. Hata niwe nimepandisha. Tusalimie.
Ameteremka.
Ameteremka. Kwa nini hutaki kuongea nani? JDK. Kuja uongee, wacha kuteremka. Kuja uongee. Eh, Louisiana, unataka mtu JDK? Eh? JDK, unataka mtu ama uko aje? Louisiana mko Louisiana, mko time zone gani? Kwenu ni saa ngapi saa hizi? Keusi Joel, unasema nipandishe, kuja ujiongee before nimalize live. Najua umekuwa hapa. Huyu ni Mori kutoka Zanzibar, Tanzania, na amekuwa akitafuta mresh serious. Mresh serious. How are you?
Fine, mambo.
Poa sana. Hiyo unatengeneza chapari
Natengeneza mikate.
Eh?
Natengeneza mikate.
Oh, unatengeneza mikate?
Eh.
Wow. Bado hujapata hujapata mtu eh?
Mimi sijapata bado. Eh. Eh, bado. Hiyo bado.
Bado bado Hakuna mtu, kwani hawakufikii, hawa inbox?
Eh. Ah, sijui sina bahati.
Ehe. Ama ni distance. Hata huko kwenu hujapata Tanzania?
Huko hapana, mbona distance sio shida, umbali mbona sio shida jamani?
Eh?
Umbali mbona sio shida?
Lakini uliniambia hutaki Mtanzania au mwenzako?
Ah, kama akitokea sawa, kama yupo hamna shida.
Okay.
Eh.
Ako na miaka ngapi?
Eh?
Uko na miaka ngapi?
27.
27. Ako 27.
Okay, bye.
Lakini Morio ni Morio ambaye anajituma sana. Ako 27 anataka mlesh serious wa kusettle katika ndoa. Ako Zanzibar, Tanzania. Watu wa Tanzania hoe, mko wapi? Si nyinyi hunifuata. Hakuna mtu mmoja ako serious hapo, mlesh ko serious.
Siku hizi boys wa Tanzania by the way wengi wanataka wa Kenya, sijui shida yenu ni nini, wanahamia Kenya, Kenya wote wanakuja pande hii.
Wakenya warembo.
Eh?
Wakenya warembo.
Hata Tanzania ni warembo wewe.
Tanzania, lakini Tanzania ni mkorogo, sisi ni natural.
Unaona, lakini wako watu wanajua kutafuta pia. Na wanaume wa Tanzania wanajua kutafuta, wanawake wa Tanzania wanajua kuuza pusi na kutengeneza makucha, hawana bidii.
Na BBL.
Simple.
Yeah, of course, ni kweli kabisa, ni kweli.
Matako na makani na matiti. Nothing else.
Josh, Josh, punguza hiyo.
Ai, Shoshi naye ni Shoshi TV cha ukweli.
Oh my goodness. Sosten naona unaendelea kujiogea pale. Sosten, naona unaendelea kujiogea pale, unasema unaongelesha nani? Mreshi wa Luciana. Unasema niko washi, bado nimeona huko. Ni vile sasa hutaki kuitokezea hapa, lakini bado uko kwa ma connection. Hiyo ni poa, endelea kujiogea. Soston. Omobasi anasema host, you are a good job. You're doing a good job. Thank you so much, Omobasi. Yes. Si ukuja utupatie neno moja la mawaidha before tufunge live. Omobasi. Aya, nani mwingine? Nataka mtu mmoja ambaye ako very serious, anataka kujiogea kutafuta Morio ama Mresh. Sema up me, sema up me, sema up me. Nataka mtu mmoja. Nani anataka kupata? Mi na venye nataka watu nini? Na venye nataka watu. Huyu ni nani huyu? We, Felix Saliba. Imagine uongee lugha safi ama uondoke na hutaniona tena hapa. Ya? Felix Saliba.
Kuna huyu The King anasema ako serious na host. Host hayuko market.
Nani huyu? Na wengine wana kama huyu Felix Saliba.
The King.
Hebu ondoa hiyo comment ama nikuondoe hapa na hutai niona tena. Wewe usinichezee, me I'm very respectful woman. Usiongee mambo baya hapa. I don't joke.
Yeah, hayuko market.
Hawa ni wakuharibia mtu.
Hmm? All right.
Alafu sahii madamu hata wanaume utaenda inbox message zimetoka juu mpaka chini zimepanga laini. Mwingine akanidanganya bibi amekufa. Na ni mtoto mdogo ataka nenda profile mtu
Ni mtoto wako. Si waambie uko na 20, waambie uko na 24 year old.
hapana, mwanaume.
Wasikuchezee.
Mimi kitu chenye kukataza hapa, I will not date under my age.
Yes.
Mimi nimewachiwa mizigo, nimelea tena niende nichukue mwanaume mtoto namlea ati nimuite pepo hasa
Ati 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 wa, uchukue mtu uanze kulea.
ati katoto nimemshindia miaka 2 3, ati babe. Mimi siwezi date mtu hata under 44. Mimi na date mtu 50 and above.
Yes.
Under 40 huyo ni mtoto, akiwa na 40 ni mtoto. Nani atalea mizigo? Mimi sitaki mama. Ah, na ndio unaona wanakuja hapa wanatype wanakutaka, hawana adabu, hawana heshima. Sasa mtoto hebu nifungie kwanza kamera nikuchekeshe ndio uende ulale.
Imagine. Eh,
Sasa mtoto kama huyo ani, mimi nimezoea social media, I'm social media.
eh.
Hata ukinifollow Facebook utanipata. I'm like nafikisha 70K followers. Mtoto aniuliza ati nakuuliza sasa nipelekee maji kwa bafu. Mimi hey, Jesus is Lord. Pigie socks. Ndio naanza kugombana kwa nyumba, mtoto mdogo aniite babe.
Eh, ati babe.
Hii kitu iko na usaa.
Eh?
Hata kama wanaume hakuna, wacha tu pusi yangu imee nundu na watoto ilikufe nizike, lakini I will not never I can do that. Heshimu mtoto mwenzio, mimi ni mzazi. Sasa mama kama mimi mzee, manywele nyeupe all private part, alafu mtoto mtoto naenda kuinunulia nguo. Kwa mama wenye wanadate watoto watoko, mkumbuke mumezaa. It's not good, it's not fair.
Ni serious. Haki hebu waambie.
Sasa mtoto miaka
Eh? That is serious.
ati aingie kwa inbox tunalambana, hata analamba kipusi, kipusi imezeeka inatoa tu maji yeusi inaenda kwa koo ya mtoto wa mtu.
Eh? Yeah.
It's not good, it's not fair. Tunaleta laana zingine, watu tumepata kansa, tumepata kuroti za kansa juu ya kunywa. Mnaweka watoto vijana wanaonyonya maji yenye ilizeeka miaka ya 70 kama yangu, yaani iko na chemical kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 40. Makochoo yako ukikochoa inanuka kama ile ya punda yenye inakufa. Unaweka mtoto wa mtu ati ni nyonye, ananyonya nini bwana? Ukilaani mtoto wa watu. Wamama mjifunze sana. Na nyinyi watoto watoko mna tabia mbaya. Ukitete mtu kama mimi, ni mama yako unaenda kuona kipusi mahali ulitoka. How comes unaweza tete mama yako unataka kumuona? Alafu vijana hawataki kwenda kazi. Nataka mama aniweke. Mimi ukitaka nikuweke ujue wewe ni maid kwa nyumba na kupelekea ufanyie mamangu kazi nikulipe.
Ehe. Hebu waambie ati wa treat kama kababa.
Wafanye kazi. Wewe unaenda kujiweka kwa nyumba, mtoto msichana unaenda kuoleka mtu wa miaka 70 alimaliza, unaenda pesa, mtu anakukojoa macho, unakaa mzee. Hebu ende profile yangu uone vile nimepepa kama taka hapo, juu ya kujitunza. Sichanganyi maji ya Wanyonyi, sijui ya Kipchumba, ya kina Kasongo, ya huko Wakikuyu, hakuna kwa kiuno yangu. Kiuno yangu iko na maji ya Mluya mwanaume. If you respect yourself, huwezi anza kupeana peana kuma kuma kila wakati unanyonyesha nyonyesha watu, mnazeeka. Tafuta your age akukojolee, tafuta your age, miaka yako iendane, sperms zako ziendane na mtu. Watoto wasichana wacha ati hii miaka ilipita, tunataka watu wazee. Uko na miaka 25 unatafuta mtu wa 50, are you mad?
Hebu waambie sasa wasikie kutoka kwako.
Na sisi tutafute nini? Mimi 40, mimi niko na miaka 44, nitafuta mtoto wa miaka 27 na laani ama namtengeneza. Mtoto mdogo akiona uchi wa mama umemlaani. Ndio naona vijana wadogo, mtu anakufa kifo cha mende, kifo kibaya. Nyinyi mko tu hapa ati nataka mzee wa pesa.
Trick Master,
Mimi niko na swali kwake. Ni vizuri anaongea. Mimi niko na swali, mimi niko na swali.
Trick Master,
Swali moja.
Unataka mwanamke eh?
Yes.
Una nini ya kusema? Umesema hukubaliani na yeye.
Mimi niko na swali, mimi niko na swali kwa sababu saa zingine unajua mahali tumefika sasa, unajua dunia imefika hapo, sio sisi wabaya.
Fungua kamera, fungua kamera, fungua kamera, fungua kamera,
Hebu fungua kamera tukuone.
Oh, mimi
fungua kamera.
Fungua mchana, fungua kamera
Eh.
okay, ni sawa. Sasa acha niseme hivi.
basi.
Mimi mama sikubaliani na yeye kwa sababu yeye ni maoni yangu. Sasa wewe mama ungekuwa na uko na mamilioni saizi kwa bank na mimi sina, mbona nisikupende?
Ati kama niko na nini?
Kama uko na pesa kabisa, mimi sina pesa na umenipenda, mbona nisikupende? Hapo kuna laana kweli?
Mimi nikupende, nikupenda mtoto mdogo.
Eh.
Mimi nina pesa, lakini siwezi kukupenda mtoto mdogo nikusaidie ndio ufanye kazi. Hapana, nikupende nikuweke kwa matako.
Sasa swali ni moja, mi nauliza wewe, ukiwa uko na pesa na mimi sina pesa, mbona nisikupende? Hapo ndio imefika hapo saizi, unajua, unaona, maana hapa hakuna mapenzi.
Okay, kitu yenye naweza kuja niambie, nikusaidie, niulize mama mzima, ulifanya aje ukafikia hapa kiwango ukapata hizi pesa? Ulitumia mbinu gani? Unaweza nisaidia hata mimi nipitie hapo? Nikuuliza ulikuwa unataka aje?
Hiyo shida ni kuya hapa tu.
Ukiniambia nataka wait, wait, hiyo ndio
Ukipata hao vijana ambao wanapata wamama wazee wanawapatia visa, wao unasemaje?
Wakina nani?
Hao mama wanatoa vijana kutoka tuseme Kenya, wao utasemaje?
Sijaku. Sasa tangu lini nguo ya mwenzio ikawa ni yako?
Sasa umesema vijana ni vijana.
Nguo ya mwenzio ni yako? Ndio nakwambia mnapenda vya bure, baadaye mnatoka maiti without anything. Jifunze kutafuta, jifunze. Anzia kwa shilingi moja. Ukiona watu wenye walitafuta milioni, mimi nilianzia kwa gunia, nilianzia wapi? Nikiwa nilikuwa duni, nilikuwa duni, nilikuwa sieleweki, sijulikani, nilidharauliwa hata kila mahali, hata jamii nimezaliwa ndani nikakosa, lakini ati Mungu amekuja kunibariki ya kutumia
Hebu Susu, hebu niongee, Susu, hebu niongee na huyu jamaa rafiki yangu. Rafiki yangu, acha nikwambie, kuna mama mmoja alikuwa ameniandika la miaka 2 imepita na nilikuwa mzee. Huyo mama nikakuja nikagundua ananitaka na akaniambia live. Unajua niliacha kazi hiyo siku, nikakimbia nikaenda. Hata wale wajuangi niliacha kazi kwa nini.
namba, unipe namba nikupe
Alikuwa anakutaka alikuwa na miaka ngapi?
Hiyo. Wewe, kuna laana tunajitafutia sisi wenyewe.
kabisa, nipatie
Siwezi kulala na mtu kwa kiwango wa mamangu.
Wacha nikuulize swali moja wewe ndugu yangu, maana Mama yeye ameweka boundary, ni kweli, that is true. Sasa wewe tuseme uko Kenya umepatana na mama ambaye ako Germany. Nataka kukuosha akuchukue huko.
Mimi siwezi.
Utakataa?
Ah, mimi siwezi, siwezi.
Eh?
Congratulations.
Siwezi. Siwezi.
Wewe unaona, ngoja nikwambie
Wacha nikalime kwetu.
Kwa hivyo hizo ni laana unaenda kuchukua.
Wacha nikalime kwetu. Eh, ni laana hiyo. Na angalia ushi ya mamako aje.
My friend, angalia wale wasichana walipatikana kwa kwata watu wanakatakata. Unapata wanaume umekatakata kwa magunia.
Kwa hivyo wewe kusema huwezi oa mtu ambaye amekushinda miaka kama 5.
Huyo mtu ameshinda miaka.
Yeah?
Sasa huyo mtu amenishinda miaka mimi.
Unapelekana wapi?
Mnapelekana wapi kusema ukweli? Kusema ukweli.
Katika makwanja.
Mimi nashangaa mko dunia gani nyinyi sasa?
Ah, hii wewe utambaki hapo wewe. Wewe ndio utambaki hapo.
Sasa hebu niulize, huyu president wa France saizi.
Katika maandiko matakatifu Ibrahim,
Utasema na amebeba laana?
Wewe na hapa na unaenda Fransa hata pale
Eh, kwa nini kuna kijana mdogo Eh.
Yeah?
ongelee vitu vyenye uko sawa.
Hata kisambu, hata mimi leo nikioa itapelekea mamangu nini?
Na mambo ya
Kusema ukweli, itapelekea mamangu nini?
Huwezi peleka huyo mzee.
Wewe endelea kufikiria mama yako mama.
Aibu. Hata kutembea na utakuwa unatembea naye.
Sasa Mimi kisambu nitatongoza susu aje nimpelekee mama, ni mamangu atasema nini?
Huyo ndo unabeba.
Anapiga nduru na anafenta anakufa.
Unajua inaitwa kitu hiyo shosho kitu inafanya umtongoze ni situationship. Yaani si tunapenda, ni situation tu inafanya. Si tumekosa wasichana.
Ni ya nini? Si mimi nijikaze, nifanye
Umemtongoza kwa
Kwa hivyo okay, nice, nice Trick Master.
ukulima.
Mama pesa
Umeongea kitu mzuri hapo sasa. Umesema si relationship, ni situationship. Hapa
Si ndio najaribu kusema sasa.
You are after something.
hapa ujue hii platform hapa mimi nimekuwa nikiongelelea mambo sana sana ya relationship, kubuild relationship, na nafurahia vile mna debate hii mambo yote ni mzuri, maana tunaona mahali huko you are talking on behalf of many other young people
Yes. Hiyo ni maoni. Exactly.
wenye wamekuwa wakienda hiyo njia unaenda, na hata ile example umetupatia ni moja kati ya 1000 100, one out of 100.
Wengi.
It's not the normality. Hiyo sio normality ya hiyo si normality. Sasa inategemea wewe una value nini, wewe una value pesa. Naona saa hizi nikikuangalia unasema hata mzee ukikuja wewe una pesa, nichukue twende. So that's what you value.
Hiyo ni wakati
It's not love. It's not, you don't value love.
ukijipata kwa situation ambayo ukijipata kwa situation kama hiyo itabidi. Unaona?
Situation gani ya kutaka pesa?
Kama una hauoni mbele wala nyuma. Unaelewa?
Yeah,
Una mbele hadi no, una nyuma.
Lakini kama
So you have to work hard.
You see, Trick Master.
wewe utakuwa kadi aje na wapi hapo?
Hmm? Ah, ah.
Aiwe.
Watu kazi ziko, ni vile watu wanakaaga tu hivyo hawazioni wengine. Kuna tukazi.
Wako wavivu, wengine wako wavivu hawataki kufanya kazi vya bure na vya bure vinaua. Wangapi tunaona wakitupa
Hebu Mama Up King tuone anasema nini.
Lakini ni sawa tu. Hizo ni opinions.
Up King tusikie anasema nini. King, the king.
The King ako wapi?
Ako hapa kidogo pale.
Angalia kama huyu
Ako hapa juu amepita kidogo.
Oh, the King. Unataka kusema kitu the King? Kuja fungua. Guys, I'll be closing this live in the next 20 minutes. In the next 20 minutes I'll be closing.
Usifunge kwanza, tuseme maoni.
Sawa, semeni maoni.
Kingi fungua kamera, Kingi fungua kamera.
Fungua, fungua, maana unaweza kufungua. Fungua kamera.
Hiyo ni maoni tunasema tu.
Nice.
Hatusemi ni hivyo.
Tunasema mwanaume ni kujituma, tafuta mali yako, hapana kutegemea mali ya mama ama ya mwanamke.
Yes.
Maneno ya kusema maneno ya kusema tu no mtu mwenye amekupita miaka, wewe oa rika yako.
Wanaume kama nyinyi
Thank you.
Eh. Wewe kwa nini unaona ati kuna mama hapo na mali?
Kingi good.
Wewe kazi yako ni wewe tafuta mali yako. Jitume kama mwanaume, oa rika yako. Unasikia? Kwa sababu ukiwa mtu amekuzidi miaka, wewe utakuwa mzee mapema. Utazeeka na wewe mapema hata before ufike 40 years or 45.
Exactly.
Hatuwezi.
Sasa wale ancestors ambao wao wenye wanapenda
Wanaume sisi wote tujitume kutafuta mali.
Ni ukweli.
Nyinyi
That's the only thing.
Lakini ya kutaka ati unataka kufuata ati kwa sababu kuna mama ako na pesa ati unafuata. Wewe hapana bwana, hiyo hapana.
Wote.
Wacha kidogo mwalimu. Kwa mfano mimi watoto wangu last born, unaona wako kubwa.
Hebu shosh shosh shosh, ongea vizuri, hatutaki kumiss. Ongea vizuri.
Ongea kama mimi sasa kwa mfano, unataka kila mtu anisikie. My last born wanasoma national school, ni matwins 15 years. Jacket kuna ile ako college, mwingine wote wako college. Kutoka hapo wewe kijana una miaka 27, hujui bei ya diapers, hujui bei ya pampers, alafu unakuta mimi ninakutengeneza ama nakupotezea muda. Jambo
Exactly.
umri wa kwanza kupata watoto utakuwa umetengeneza nini? Because mama akikuweka pale, ukienda kukojoa anakupeleka, ukienda kukunywa anakupeleka, ukienda wapi unapeleka, simu yako iko pale, unakuwa umeenda kufungwa ama umeenda kujisaidia. Saa zingine think twice. Unataka mama, yes, atakufikisha, atakupatia kila kitu, lakini hakuna vile utavitumia kwa raha zako. Lakini ukiwa na pesa zako, unaweza hata patia hata mamako, unaweza hata saidia, unaweza jiendelesha, unaweza amka unapanga. Sasa naweza mtoto kama ukuja nipeleke nyumbani, unipangie tuendee hapa.
Hebu watu wajimute kama huongei na yako iko na kelele, una mute yako ili tunasikia.
So vijana, jumeni, kuwa na pesa yako, mtegemea ndukuye hufa maskini. Ndio unaona hata social media loyal test, watu wanatupwa, watu wanauawa, watu wananyongwa, mtu unaenda mpaka wanakuletea wapanga, unaipisha jamii, mnaipisha dunia mzima juu ya kuwafuata fuata wa mama. Sasa mimi hata ukinifuata niko na pesa, ukinifuata ni zangu ama ni zako? Ukiniuza pepo nataka nguo, nitaenda kwa soko mwenyewe, natoa pesa zangu na kupatia nguo, sikupea freedom. Yes, unataka nikuweke na freedom kama mwanaume, unataka nikuheshimu, itabidi uende upike. So what is a period? Vyombo
Sasa
naita iko hapo nataka
mimi nataka niseme kitu moja nishuke. Nataka kushuka. Lakini nataka niseme hivi. Watu wengi hapa mnachukulia kitu in a way like sisi wa Kenya kama wani mtu hujai toka nje uone mambo yanaenda. Watu wametoka nje hizi nchi zingine, it doesn't matter.
sema wewe, sema wewe,
Unaweza oa mtu yoyote. Unaona? Sikia niongee nimalize nishuke.
Ongea ongea Trick Master, ongea yako.
Hii mambo ya kusema eti miaka unaweza oa mtu hata kama ni mzee, bora tu umempenda. Number two, ukiwa uko Kenya saizi najua maisha ni ngumu. Mimi ukuja unipate sina pesa ama niko na shida, hizo kazi hazipatikani. Wengine hapo wanasema mwanaume ni kujituma. Yeah, unajituma lakini upati. Mimi unipatie shortcut kunitoa huko. I'm ready.
All right.
So hakuna vile unaniambia hapa naleta laana. Hizo laana hakuna. Hata ukipata chance shikilia proper.
sema wewe umewekwa na
Usiachilie. Hizo pressure za kusema eti ni laana, hizo achana nazo. Utakufa maskini. Thank you.
Thank you Trick Master. Asante sana kwa hiyo maoni.
Nasikia nasikia sasa hapo, unajua nini?
Laana zilishe.
Kitu ambao mimi hapa naweza nikasema hapo. Sio kila single mother ana pesa.
ongea kama ukifungua, ongea ukifungua kamera.
Hicho ni kitu ambacho tunatakiwa tukiweke akilini. Sio kila single mother ana pesa. Masingle mother wengine ni wa kawaida tu, anakuta maisha yake ya kawaida, hana chochote. Lakini mimi naweza nikampenda. Sio lazima niende kwa single mother kwa sababu napata pesa.
Hakuna cha single,
Kwa hiyo mapenzi, mwanamke akinizidi umri, mimi naweza
sio single mother, hapo single mother.
Hatuchongelee maneno kuhusu single mother.
nikampenda tena sana. Kwa sababu
Tunasema age cap.
Hatujasema mambo ya single mother bro.
mapenzi sio umri. Kuna vijana wengine wanapata pesa, lakini kuna masingle mother hawana pesa wala nini, wana maisha ya kawaida. Lakini mimi naweza nikampenda na tukafanya kazi pamoja tukapata pesa yetu, hata kama single mother. Mimi siwezi nikaona aibu kumtambulisha mbele ya marafiki zangu. Ni vile
Unajua,
Hatuongee kuhusu single mother.
nimempenda kutoka
okay, nimekuelewa kitu kimoja. Kitu cha nasema Nairobi
Lakini amekuzidi umri sio?
ya sex.
ya amezidi umri, lakini naweza nikampenda.
Tunaongelea mtu mwenye amekuzidi umri.
Ndo wale wale single mother lazima nizidi umri. Hapo huwa tunamuita single mother. Mwanamke ambaye ananizidi mimi umri, mimi nitamuita single. Ana mtoto lakini hana mume.
Lakini unaweza mpenda.
Huyo tayari ashakuwa ni single mother.
Unaweza mpenda sio?
Nampenda tena sana, of course, na, tena sana.
Keusi kweli.
Very good.
Kwa hivyo Keusi, unataka single mama wa miaka ngapi?
Wewe utaendelea kupika chapati hapa. Okay. Pika chapati uta
Achukue shosho hapa.
Trick Master.
Unasikia?
Wewe uko miaka ngapi Trick Master?
Yes.
Mimi ni mzee.
Mzee aje? Miaka ngapi?
Niko tayari. Tatu.
Tayari. Na Keusi Joel ako 27. Watu wote between the age of 20 to 30. Hiyo gap hiyo. Au ni majenzi?
Mimi wacha nikuambie, mimi siwezi kubali kufa maskini.
Au ni Gen Z?
Siwezi kubali nisikize story mnasema oh laana laana. Yaani nipata shortcut alafu mniache ati ni laana. Hiyo sahau hiyo.
Sema
Hivi hebu ngoja niwaulize kitu kimoja. Mimi naomba niulize swali.
mama
Mnasema hawa wanawake walio wakubwa wakubwa kwa hawastahili kuwa kwenye mahusiano tena, kama masingle mother
Si ndio hapo sasa
Wanastahili but
hawastahili kupendwa tena yani.
yeah.
na mtu rika yake. Sasa wewe tuseme uko na 30 years.
Mtu rika yake.
Tuseme uko na 30 years.
Yeye hana hisia.
Listen, tuseme uko na
Aha.
Ako na hisia lakini awe na hisia kwa rika, kwa yani age mate yake.
30 years. Kwa rika yake, age mate yake.
Kama hana lika, kama akakosa lika yake je?
Kwani wewe ni okoa jahazi?
Kwani kama nimempenda
Na kama mimi nimempenda je?
moja ngoja.
Mapenzi sio hebu Waafrika, hebu Waafrika, hebu tuweni na
Umempenda aje? Tupende rika yako. Wewe unaenda kupenda aje hao wazee wazee?
huyo sio mtoto wako, namwambia apende mtu ana age yake.
akili basi. Mapenzi siyo umri.
Si ndio hapo sasa najaribu kusema ndugu yangu.
Love, mapenzi siyo umri I say.
Eh, jamani, yeah.
Hebu Waafrika tukueni basi na tuweni na akili basi.
Huh?
Mbona Waafrika tumepotea kinyama?
So wewe unataka wewe unaweza oa shosho ya 70 years?
Kama nimempenda.
Ah, tu
Hivi sasa unajua kitu love, umeshai kupenda? Love, mapenzi.
Navuka
hii haiwezekani bwana.
Unapenda aje rika ya mama yako na unaona vizuri una rika ya mama yako.
Kuna masho ngoja niwaambie.
Hata usikie hivyo hata kuinua hiyo skati shwali.
Kuna mashosho ambao wako 50. Msungoje wewe nani, ngoja.
Chelimo, mimi niko married.
Kuna mwenye ako 70 years amejiweka vizuri, huwezi fikira ako 70. Kuna mwenye amejiachilia ako 70 anakaa 90. Unaona?
Ah,
Hata wewe unaangalia kitu unaangukia, huwezi enda na macho umefunga.
Hebu tuone watu wanasema nini hapa kwa comment.
hiyo hiyo ni njaa ya pesa hiyo, si
Hapa kwa comment naona nani
Hiyo
unaona
anasema
sio kila saa njaa.
hizi vijana watu
Shigako. Okay, tujimute kidogo. Watu hapa kwa comment wanasema Shigako anasema saa hii ni nipate kababa kanaite years na ako na do na mchukua. Alright. Dickness, how are you? Umerudi hapa? Niko 29. Sasa mimi ni single mother na sina mtoto.
Alafu
Hey.
mbona nyinyi mnapenda kwa wazee wakubwa wazee, sisi tujaribu kwa wamama wazee, mnaanza kutuambia ni laana tunabeba.
Mose anasema be realistic, unalalaje na mamako? Be realistic, unalalaje na mamako?
Wewe mbona unalala? Okay, sawa, ni sawa. Mbona wamama ukiwa mzee ako 90 years mimi mnaoa?
una,
Mbona
unakulaje mbele
unaona
hiyo sio laana mnabeba?
ya mama yako wewe?
ngoja na nataka kulala kesho naamka mapema.
Eh?
Nataka
Unakulaje mbele ya mama yako?
Wewe kama unatafuta bibi unaanza kufikiria mama yako mbele yako, that's bad. Usifikirie mama yako ukitafuta mpenzi.
ngoja nataka niwaambie kitu. Unaona hii kitu tunaongea ati unaweza ona mama, ndio maana wamebadilika, wamekuwa mashoka because hawataki kujituma, wanataka ukue. The things they are acting to be shoka.
Sasa shoga ni nini mama? Mshoga ni mtu anapenda mwanaume.
Wana
Mtu ako straight ni anapenda mwanamke.
unaona
Mwanamke ni jalishi ni umri gani?
unaona kama vijana wanaongea kama mara ngapi? Mara mbili. Si ati tuwe tu tunaongea, lakini kuna kitu tunasoma ndani. Hivi unaona ya kwamba simu tu ni mbaya, wewe unasema ah, simu tu wanawake wanadanganya, hakuna mapenzi, afadhali nitafute mwanamume mwingine.
Hakuna exposure.
Ni sawa na mamako, mtu mzima
Unasikia bi mkubwa? Ngoja nikuelekeze kuhusu mashoga, usiseme mashoga ana tamaa.
Hapana, sikiza wewe,
Sio kila shoga ambaye
utaungua. Tulia kwanza, nilikuwa tulia.
yani nyinyi hapa kitu ambacho mnachokifanya ni kusema kwamba mapenzi na umri, hivyo vitu haviendani kabisa yani. Kuhusu swala la pesa nini, yani pesa ni kitu kipo. Mimi hapa mimi ni fighter, napambana usiku na mchana, tafuta hela kinyama, yani napambana kweli yani. Lakini ikitokea nimempenda mwanamke ambaye amenizidi umri, hata kama hana pesa, mimi nipo tayari kuwa naye na nipo tayari kumhudumia kwa pesa zangu mimi. Sio lazima yeye tu awe na pesa. Hapa tunazungumzia mapenzi ya kweli,
Very good. Mimi nipenda mama queen hapa juu.
mapenzi ya kweli. Yani
Sasa labda uko 35 na mimi niko 30. Nikatae kukuchukua.
eti hawezi kukataa kwa sababu wewe tayari moyo ishapendana, mshapendana tayari.
Mbona? Nitakuchukua na yes.
Na natamba na wewe, yani popote pale ulipo nipo, yani nakuposti kila sehemu watu wakujue.
Yes. Nashika yeye mkono hivi.
Haya, haya Joel, sasa mimi niko 31, nipende basi.
Kama nitakuridhia naweza nikakupenda.
Mbona mimi kama nakupenda ni sawa, lakini usiwahi
Yeah.
Ah, Joel anasema anapenda.
sema eti huyu ni mama mzee.
Mi am 31, nataka saa Joel mi anipende.
Hata wametoka kwa wamama.
Kama nitakuridhia, unajua hapa tunazungumzia moyo, hisia, moyo, mapenzi ya kweli.
Wewe ni example umeambiwa.
Kama nitaridhia, kama moyo wangu utaridhia kukupenda, naweza nikakupenda mpaka ukachanganyikiwa.
Nipende basi.
Ah, kia Mungu.
Sawa.
Mimi najaribu kumuonyesha tu hapa mama yetu hapa, shoshi hapa kwamba mapenzi sio umri.
Sawa, acha nishuke, bye.
Huyu JDK Luciana, uko Luciana, unasema mi nisha kupenda. Unapenda nani? Ama hebu nijue vizuri. Wada Premeda anasema hebu apande ati achalaze hao watoto viboko. Hawa watoto mtacharazwa viboko saa hizi nyinyi.
Sasa hivi mnataka wa 35 mwenye amekushinda hata miaka 3. Umetoka
Si ndio nimeambia nini Joel mimi, Joel ako 27, niko 31.
Sasa
Shosh.
Hakuna mwanaume mdogo atakuoa na aridhike
Anipende sasa hivyo vyenye anasema na vyenye anamaanisha. Age is just a number.
Hebu tusikie
Tuweke kando, mi unipende.
Ameshaepa.
Wonderful made. Wonderful made. Na watu wapite hii nafunga live by the way.
Halo,
5 minutes.
Mnanisikia?
Eh, Sema.
Mnanisikia? Hebu wacha niweke light on, nilikuwa nimeweka light off niangalie hao watoto wetu venye wanasema. Hai, hati hawa vijana wanasemaje? Unajua
Witch Master, wacha kwenda.
wacha nijifunge kwanza. Network yangu ilikuwa na shida.
Witch Master, hakuna kwenda. Uliakisha hii moto utaiface.
Eh? Unanisikia? Host, unanisikia?
Eh, tunakusikia. Watu wanagoja.
Sasa hawa vijana wetu
Mtu nini?
sasa wakisema wanataka wamama, although mi nimeingia saa hii, network yangu ilikuwa na shida. Kwa mfano like mimi niko na 48, 49 years. Sawa? Haya, kijana hivi vinaitwa vibenteni.
Ni majenzi.
Kamoja kaseme kananitaka. Kijana wangu ni 29 years, anaelekea 30.
Hatuwezi kubali.
Sisi wamama wa kuanzia 40 kwenda juu tunataka ni fatherly figure kwa familia yetu.
Basi.
Eh? Tunataka mtu, yani mtu ambaye akifanya tunajua hapo kuna mwanaume, kuna mzee, mzee wa kuheshimika, fatherly figure ndio huwa tunatafuta.
Kabisa. Yeah.
Na yule mwenye na mwenye ana watoto.
Nyinyi vijana, hebu mjitume, mjitume, mwache uvivu, mjitume na mtafute age yenu ndio mpate family. Sasa mkitaka sisi wamama ambao tumeshatufikisha menopause, tunapelekana wapi? Future yenu iko wapi?
Wataki budget ya always.
Ha? Future yenu iko wapi? Yaani huwa na imagine mtoto wangu, kijana wangu alete mama ambaye yuko, kijana wangu yuko 29 akuje na mama over 35 that, yani 30 and above.
Hata kidogo nikuulize hiyo swali.
Mimi sasa 40.
Utafanya nini?
Weka mimi sasa ndio bibi ya
I prefer kama yuko 29 aoe msichana ambayo yuko under yeye, sio over yeye.
25.
Sasa akikuletea huyo utafanya nini?
Ati
Akikuletea mwenye amemshinda miaka hata kama ni 5 utafanya nini? Utamfukuza?
Nitakataa.
Sasa wewe ndio umemuoa ama ni kijana wako amempenda amemuoa?
Nyinyi kuongea, nyinyi ubaya wenu nyinyi vijenzi, hamtaki kuambiwa, huwa hamtaki kusikiza.
Reality itakuja kuhit, reality kikuhit utakubali.
Lakini nyinyi mnakimbizana tu na wamama, wamama, wamama sababu ya uvivu.
Unaelewa?
Mjitume na muoe your age mate.
Hakuna mtu hakuna mtu hakuna mtu anakimbizana na mama.
Amka, amka, anasema Wanjiru drop watu wa siasa. Eh, eh. Sasa
Muoe your age mate, mtafute family.
huu mjadala ni mzuri. Huu mjadala ni mzuri.
Nafasi iko hapa juu, hapa hakuna kutuhusiana, tunafurahi, tuna discuss hivi, si haimaanishi tunapenda wamama. Hii ni discussion ambayo itasaidia mtu mmoja ama huyu ama mtu fulani.
Si ati hampendi wamama, sio nyinyi, lakini
Ila basi basi huyu wako
Mtu anataka anaweza kuja hapa juu, mtu akitaka anaweza kuja hapa juu, nafasi iko nyingi.
Lakini Lakini most of the yani vijana wengi nataka wamama wakubwa, hata kama sio wewe, yani vijana wengi, ha?
Ameandika message kukasirika. Alikufanyia nini?
Umejiuliza swali mbona wamependa wamama wakubwa?
Okay, hiyo hiyo tumemaliza. Unajua Trick Master, inaonekana wewe kuna vile unaegemea hiyo side. Sasa wewe umejichagulia. Unajua watu wakikuwa watu wazima kama nyinyi, sasa you are adult. You make your own choices, but always remember every choice you make, it has consequences. Mnaweza kosa kusikiza wamama sana sana. Unajua kuna vile wewe lazima umake choices zako. Every choice you make in this world ina consequences. Sasa Eden, ukipatana na mama basi mwenye atakuosha ukaage kama kababa, sawa, tunaelewana? Eda upate.
Wanjiru, acha mimi nataka kushuka pia na acha nikuulize swali moja jamani tu. Msinichukulie mbaya. Mimi leo hii sasa nimechoma makaa, nimefanya biashara yoyote, nimetafuta kazi, nimekosa, nimejaribu biashara yote, nimeshindwa. Nipatana na mama ananiambia sasa wewe nataka nikupeleke wapi? Labda Australia, kuje pale ujisaidie. Unaona? Utakataa?
Sasa unataka niseme yes or no?
Eh. No, hiyo ni swali tu nimeuliza tu, mimi sina ubaya.
Mimi nimekwambia every choice you make as an adult, it has consequences. Wewe ni kile unataka, kile utachagua, unaona? Mimi siwezi kukwambia yes or no. I can't. Kwa sababu hii maisha ni vile unataka iwe. Hivyo ndivyo itakuwa. Yeah, ukichagua hivyo ndivyo unataka itakuwa hivyo kwako. Yeah, and if it works for you, fine.
Okay.
But I want to tell you that every choice you make in this world, it has consequences.
Hapo hapo US mahali unakaa saa hizi, hebu angalia most of the people who are married. What do you see?
I have seen marriages work.
They work, right?
You trick master, you are really generalizing things in a way. Na hujui unataka kugeneralize. Think about your life. Think about your life. Wewe unataka eh?
Mimi siwezi jiongelea juu yangu. Siwezi jiongelea. Naongelea general kitu nimeona.
Mi sijaona. Sasa unataka nikwambie nimeona nini hapa? Sijaona kitu. Mi I'm in a, yeah, I'm in a family setup.
Ni sawa.
I have not seen.
Ni sawa.
And I'm here,
Master, unamaanisha nini kwa kusema hapa US? Mimi niko US na
yeah.
Mimi na
nimeoa rika yangu.
wewe labda umetoa Kenya.
Hapana, sijamtoa Kenya.
Umeoa rika yako,
You have a you, Trick Master, you have a lot of misconceptions.
Tumepatana na yeye hapa.
ndio tunasema aje, ni choice yako wewe mwenyewe. Hatujasema unafuziwa uoe mzee.
Lakini wacha nikuulize trick, sasa Trick Master, nikuulize kweli jamani, tuseme uko 30 years. I know you are like 30 years. Wewe unataka kuniambia kabisa utaamua a lady wa 65 70 years akuwe wife wako?
Kwa nini?
Kwa sababu wako USA ama Australia.
Lakini scenario yangu akiamini kama niko huko Kenya mimi ninakubali anileta, nitakubali. Nikifika hapa nimwambie sasa atakaa miaka 2 3 akufe.
Ati
Juu miaka imeenda.
I'm telling you, Trick Master, the way you are reasoning, that is your reasoning. I don't want to say anything about it.
Hii ni swali.
But I know you are talking on behalf of so many other young people like you who have been reasoning like you, who have been reasoning like you.
Yes.
But I mean,
Hapana, haki hakuna umalaya hapo.
doesn't really make sense.
Huyu nani anaandika hiyo?
Eh?
The King.
Eh?
Sina ubaya mtu wangu, sina ubaya.
No, hakuna kitu, mimi sijasema anything. Nimecheka tu.
Lakini ni sawa tu.
Yeah, anyway, Wanjiru,
Trick Master,
Ni
mi nashuka.
asante sana Kaki.
Kazi mzuri, pongezi, shikilia hapo.
nataka
Uko state gani, King?
Mi niko California.
Uko California?
Yeah.
Asante sana kwa kuzungumza na kuongea. Trick Master anafaa tu asikie wengi wakizungumza. Trick Master, enda
Yes ma'am.
Yeah.
enda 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 ujichagulie.
All right. Thank you. Bye bye.
I hope you get your age mate. Hata kama atakuwa hapa. Si lazima upate mzee.
Ya, nikipata jimeti wangu ni sawa tu. Nikipata jimeti wangu ni sawa, sina shida.
Bora tu akuweke.
Eh?
Bora tu akuweke.
Mimi siyakuangi.
Tunaekana tu zote.
Okay, sawa. Asante.
Ya, inakuwa.
Asante. Sawa sawa, guys. It is exactly 9:30 p.m. here and I'm gonna say bye for now. Shoshu Wadamam, asanti sana. Asanti kwa kuleta mjadala hot hot hapa. Umefanya majenzi wajiongee. Wengi wamekuwa hapa wanasema wanataka wamama wa haria, wako wengi, na ni vizuri, unaona. Trick Master, thank you for coming up and talking for many. Keusi Joel, asanti kwa kuongea. Hata wewe uko ile miaka umesema hata wewe hujali, bora tu aonekane apatikane. Father Fremed, thank you so much. Bye bye guys, tupatane live ingine, si ndio? Yes, asante kwa kuwa hapa.
Ah, iko Patane kesho.
Tupatane labda Jumamosi, kesho sitaingia.
Ah, ni sawa sawa.
Ya, siingiagi Fridays, natakaga kupumzika. Alafu tupatane Saturday jioni na Sunday, tujipange, tuongee, watu waingie live live, na hopefully tutapata connections. Hapa tunaongea mambo ya connection ambazo zitadumu, si za situationship, relationship. Tunaelewana? Thank you so much.
So far umepatanisha watu. Wajua nimeingia tu juzi juzi, hiyo tu juzi ndio ilikuwa ya ku join. Ulipatanisha?
Sunday tulikuwa na connection ya Molio wa 48 years na Mleshi wa 43.
Kwa hivyo ndio na hope.
Hiyo ndio niliona sasa, as in they were serious and they knew what they were wanted. Watu wamekuwa wakiconnect hata kama si hapa live wana connect bado hide the truth.
Sawa sawa, nitakuwa na make sure niko kwa live yako every day.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Every day.
Thank you.
Haya.
Stella Kihoge wanasema we need connection. Where Stella? Stella anakuaga pale kwa comment section. Ukuje hapa juu. Thank you Mr. Life Changer. Umekaa sana hapo chini leo na ni sawa tu. Shigakwa, good night. Thank you, thank you so much. Silas Wanjiku, asanti. DK, asanti. Wale wote ambao McQueen, asanti kwa kuwa hapa na Maoi wa mama ndio everything kabisa. It's Nyalangi, work hard kabisa, ndivyo wanasema pale. Mr. Life Changer, nataka mtu wa 43 years. Aya wewe Life Changer, umeanza kutaka mtu Are you serious? Peter Simiyu nimeona umeingia ukauliza McQueen alienda wapi? Nipandishe hosi niongee na bebu yangu McQueen. Wacha Peter. Wacha mambo yako. Si unajua mahali unaweza pata McQueen? Enda pale umpate. Asante sana guys. Bye bye for now. Until next.